Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
Nadia ameenda likizo, ameenda kurecharge, ameenda kujali afya yake ya akili, so ametuacha wenyewe hapa. Lakini Nadia is our resident psychologist ambaye mara nyingi watu tunakuwa naye humu ndani. Ni Mind Matters TZ on Twitter and Instagram. There's a link kwenye bio ambayo utaweza kumpata. Lakini hamna kilichoharibika kwa sababu leo tupo na Deo Sukambi. Deo, nilikuwa nakuuliza sana kwamba tunakutambulisha kama pastor, tunakutambulisha kama msaikolojia tiba, tunakutambulisha kama mtu ambaye unafanya huduma za kijamii, au yani ni namna gani bora ya kuweza kukutambulisha? Au inategemea na mazingira na kinachozungumzwa muda huo?
Inawezekana inategemea na mazingira na kinachozungumzwa, lakini huwa natumia sana cheo cha msaikolojia tiba na pasta, sababu ni kama vyeo vinafanana hivi, lakini ukiniita mwanasaikolojia utakuwa hujakosea, ukiniita mshauri nasihi utakuwa hujakosea, ukiniita mwandishi wa vitabu utakuwa hujakosea. Lakini pia mimi ni mkurugenzi wa organization sio ya serikali inaitwa Wezesha Jamii. Pia ni mume, pia ni baba. Kwa hiyo inategemea tu wewe umeamkaje na unatamani kunitambulisha vipi.
Naweza kusema katika maisha ya kawaida ya mwanaume unavaa kofia nyingi sana.
Ya, na ukiwa mwanaume inabidi uwe nazo nyingi. Ukiwa nazo chache nayo pia ni tatizo lingine.
Haikwepeki. So, nataka nikuulize kitu. Kitu gani kilikufanya uishie ulipoishia kwenye swali sasa katika shughuli ambayo unaifanya? Nikizungumza kwenye upande wa dini na vile vile kwenye upande wa usaikolojia tiba na ushauri nasaha. What has been the drive?
I say, nadhani wewe ni mtu ambaye umewahi kuuliza swali ambalo sikuwahi kuulizwa na mtu yoyote before. Safari yangu ilianzia nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa bahati nzuri nilipata fursa ya kuwa kiongozi wa fellowship moja, na niligundua kwamba wanachama wangu wengi niliokuwa nawaongoza by that time walikuwa wanapitia changamoto nyingi sana za kimahusiano. Kwa hivyo unajua, kama kiongozi nikawa nipo kwenye kufigure out, okay, na wapatia majibu gani hawa watu? Unajua we ni kijana, wao ni vijana, wote mna struggle. So nikaanza kuwahusisha wachungaji, labda njooni mwafundisha, lakini kila mchungaji akija, nijibu kama wachungaji wawili, naona kama anatoka nje ya kile ambacho nataka akisolve. So nakumbuka nikawaita timu yangu ya uongozi, tunaita kamati kuu, nikamwambia bwana, mimi nitafundisha hawa vijana wenzangu. Sasa hapo nipo mwaka wa pili, una watu mpaka mwaka wa 4, alafu unawafundishaje mahusiano? Wamekuzidi umri, wamekuzidi uzoefu, wamekuzidi changamoto. Lakini nikamwambia no, mimi na conviction nataka kusolve tatizo la hawa watu. I think naweza nikawasaidia. So that's how I started. Nadhani mwaka 2010 for the first time nilisimama mbele ya vijana wenzangu kama 300 hivi, nikaanza kufundisha mambo ya mahusiano. And mwanzoni walikuwa kama surprise, like, oh, huyu jamaa amepata wapi hii courage?
Kwamba tu
Lakini huo ndio ulikuwa mwanzo wa safari yangu. By the time namaliza mwaka wa mwisho mimi nikawa tayari ninahisi kwamba ninavutwa zaidi na kusolve matatizo ya watu, especially kwenye eneo la ndoa na mahusiano. Kwa hiyo nimemaliza tu chuo mimi nikaamua kutokuajiriwa, nikaanza kuandika kitabu changu cha kwanza ambacho nikitoa mwaka 2014, miaka miwili almost mitatu baada ya kumaliza chuo. Na nilikuwa single, sijaoa, lakini nikaandika kitabu cha Ijue Ndoa, sio mahusiano, ndoa.
ila unazungumzia mahusiano. Wakati wewe hujui chochote kuhusu ndoa.
Wakati mimi sijaingia kwenye ndoa ya, lakini nadhani kilicho ni push ni kwa sababu nilijikuta kwenye mazingira ambayo nimezungukwa na watu ambao walikuwa na hizo changamoto, wengine ni marafiki zangu, wengine walikuwa walifika kwenye point ya kuattempt mpaka kujiua.
Okay.
Nikapata hiyo conviction ya kuona kwamba nadhani jamii inahitaji mtu ambaye anaweza akazungumzia hii changamoto kwenye muktadha wa kijamii tunayoishi, lakini kutokana na hali halisi tunazokutana nazo, badala ya kutegemea pengine kuna watu fulani kutoka nchi fulani wanaweza katuambia nini tudili na matatizo yetu. Kutoka pale ndo safari yangu ilianza. Hichi kinachotokea sasa hivi ni matokeo ya inspiration niliyoitoa kutoka kwa vijana wenzangu ambao walikuwa na struggles, na mimi nikatamani kusolve matatizo yao.
Matokeo ya Okay, So kwa sababu umezungumzia mahusiano na nataka I might as well go straight to the point, right?
Yeah.
So men, sisi tumefocus zaidi, of course we are biased, tunamzungumzia mwanaume, tunasema hicho kila kitu, lakini tupo katika dhumuni la kwamba tuzungumzie changamoto za afya ya akili na vitu ambavyo vinamsumbua sana mwanaume kwa dhumuni la kujenga, right?
Yeah. Yep.
Kwenye nilikuuliza swali pale nje na naona po nilete tu ndani ili sio kwamba mimi peke yangu nilifaidika na lile jibu, kwamba niuliza kwamba kwa wanaume walio wengi, kati ya finances na mahusiano ni kitu gani ambacho kinawasumbua zaidi, au kitu gani ambacho kinamsumbua zaidi mwanaume wa Kitanzania kutokana na uzoefu wako na uliozungumza nao na kazi unayoifanya?
Yep. Mwaka 2020 niliandika kitabu cha Usichokijua Kuhusu Wanaume, miongoni mwa kitabu ambacho kiliwasaidia wanaume wengi sana, lakini miongoni mwa chapter niliyoiandika mule ndani niliandika tofauti ya kisaikolojia baina ya mwanamke na mwanaume kwenye eneo la mahusiano na malengo. Wanaume ni objective oriented creatures, ni watu fulani ambao kama nina jambo fulani kubwa nali accomplish, biashara, kampuni, nina taski kubwa kule nje, mahusiano yanakuwa hayana nguvu ya kunidrive, na naweza nikayaweka pembeni mahusiano yakasubiri ili lile jambo kule nje liendelee. Litakapoisha naweza nikapay attention kwenye chochote kinachoendelea kwenye mahusiano. Tofauti na wanawake ambao wao mahusiano yana nguvu zaidi kudrive maisha yao kuliko malengo kule nje. Na pengine na huwa naamini Mungu alituumba hivyo pia makusudi, kwamba pengine wakati mwanaume anafanya dunia kuwa mahali pazuri pa kuishi na kuwa na maproject makubwa, angalau awe na kiumbe kinachomregulate hapa. Kwa hiyo kwa mwanamke mahusiano ni muhimu zaidi, na mahusiano yanapoyumba yanamuumiza zaidi kuliko hata hali ya kiuchumi. Lakini kwa mwanamume hali ya kiuchumi inamtesa zaidi kuliko hata mahusiano. Nikiwa na nyumba zangu kadhaa, apartment zangu kadhaa, magari yangu kadhaa, hela ipo benki, project zinaenda, kwa mwanaume like it's okay, mahusiano yanasubiri. Like, lakini mambo yameharibika kule, maanake hata huyu mwanamke kwenye mahusiano atasuffer, kwa sababu for as long projects zangu hazijaenda sawa, then siwezi kuwa stable. Mwanaume hawezi kuwa stable. Na hata kwenye therapy tunapowatibu wanaume, mimi ni therapist, tunapomfanyia therapy mwanaume anapokuja kwenye counseling, cha kwanza huwa naangalia financial status yake. Na deal na hiyo kwanza kabla tujajua kwenye ndoa, kwa sababu kama una deal na issue ya ndoa na huyu bado yuko broke, you never gonna fix it.
Wow.
Yeah.
Okay. So umenipa swali jingine. So because of that now ni muhimu kwa namna gani mwanaume kuwa na purpose?
Yeah. Nadhani ni tusi
Nauliza hivyo kwa sababu kwa maelezo aliyotoa leo ni kwamba kuna muda tunakuwa distracted na tunaweza, again, sina tatizo lolote na mahusiano. Jamani, mwenyewe nipo kwenye mahusiano na ndoa mwaka wa 11 sijui sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo lakini kwa je, tunakuwa distracted zaidi na mahusiano pale ambapo tunakuwa hatuna purpose?
Yeah. Perfect. Mwanaume anakuwa more stable, more reliable, anakuwa wa kutegemewa na anakuwa na utulivu zaidi akiwa na sense of purpose. Mwanaume yote ambaye hana sense of purpose anakuwa unreliable na ni hatari sana kumwamini, because chochote kinaweza kikatokea wakati wowote na anaweza akabadilisha uelekeo wa maisha yake wakati wowote.
Hebu expound on that a little bit.
Stability ya wanaume inatokana na jambo kubwa ambalo mwanaume analifanya. Iko hivi, Michael. Sisi wanaume nyumbani sio sehemu yetu. Sehemu yetu ni nje kule, kuona namna gani tuna shape ulimwengu kutokea pale Mungu alipoishia. Na kwa hivyo kinacho drive manhood ya mwanaume ni kuona ameaccomplish kitu fulani ambacho hiko kitu yamkini ni kikubwa kuliko yeye. Maybe there is something bigger, ndio tunaita purpose, something bigger than him. Na hiyo ndio inampa energy kubwa, inampa kuwa smart, inampa kushape energy yake, inampa kuwa na utulivu, inampa kuconcentrate, inampa kuwa mbunifu, inampa kuwa mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia kile anachokiamini. Mwanaume akikikosa hicho, akiona akikosa purpose, anaweza akayumbishwa na kitu chochote, including mwanamke. Anaweza akamyumbisha vibaya sana. Na bahati mbaya ni kwamba mwanamke ni ngumu sana kumwelewa mwanaume asiye na purpose, kwa sababu pia wanawake wamekuwa wired kutusaidia kwenye purpose, sio kutusaidia sisi. Kwa hiyo akikutana na mwanaume mwenye purpose, hata kama ana vurugu fulani, kuna namna inamhumble. Kwa hiyo ukimweka mwanaume asiye na purpose na mwanamke ambaye ni yupo tu kawaida, anajielewa, conflict zitakuwepo tu, kwa sababu at the end of the day Ni hatari sana mwanamke kuserve needs za mwanaume. Ni nzuri sana mwanamke akiserve purpose aliyonayo mwanaume. Kwa hiyo mara nyingi sana tunadhani wanawake wanaweza wakatutii na kutuheshimu kwa sababu sisi ni wanaume, lakini ukweli ni kwamba wanawake wanatutii na kutuheshimu kwa sababu tuna jambo kubwa kuliko sisi tunalifanya duniani. Ndio inayomhumble mwanamke. Ukiwa na hiko kitu, mwanamke amekuzidi pesa, akakuzidi akili, akakuzidi cheo, ataenda, lakini kuna wakati atasema, "No, no, no, I think I need to stick with this man. Otherwise atakufrustrate."
So narudi tena kwenye swali jingine kutokana na hayo maongezi ambayo tunaendelea sasa hivi.
Yeah.
Do you think and I'm saying this kwa sababu na hili swali linalofuata ni kutokana na kelele ambayo tunaziona kwenye social media. Again, kwenye social media. Mimi waga naamini kwamba kuna muda social media sio dunia halisi, kwa sababu mara nyingi tunajaribu kuonyesha perfection na mara nyingi tunajaribu kuwa mbali na ukweli, right? Na waga mimi natoa mfano kwamba mimi siwezi siku ambazo na struggle nikapost vitu kwenye social media. Nitapost nimesafiri, niko wapi, yani kuonyesha kwamba, lakini ukweli kwamba sio maisha yangu ya kila siku, sababu sisafiri kila siku.
Uko sawa.
Sasa hivi niko Dar es Salaam hapa bwana, eh?
Yeah.
Inawezekana sijasafiri in the past 6-7 months. Kwa hiyo, it's human nature, right? Lakini kelele nyingi sana zinazoendelea kwenye social media, mimi na hofu. Na nina hofu kwamba kama wanaume tunapoteza identity yetu kwa sababu tunayumbishwa sana na mambo mengi. Tunayumbishwa na expectations za uongo, tunayumbishwa na influence ya tamaduni ambazo sio zetu, tunayumbishwa na vile ambavyo tunaviangalia, tunayumbishwa na watu ambao wameamua na wenyewe kuishi maisha ya kuigiza.
Ya uongo ya.
Kwa nao nachelea kwamba kama kuna identity crisis fulani, kutokujitambua fulani ambao kunaendelea kwa wanaume. Uoga wangu ni sahihi?
Na ya, uko sahihi. Miongoni mwa janga kubwa tulilonalo sasa hivi, Brother Michael, ni swala la huo mkanganyiko wa utambulisho, kwa sababu niongee lugha, kauli ambayo pengine inaweza ikawa ngumu kwa watu kuielewa. Tunaishi maisha yetu kutokea nje kwenda ndani badala ya kutokea ndani kwenda nje. Mazingira, watu, vitu na mifumo ina run utashi wetu, maamuzi yetu, ina run namna tunavyoishi kuliko sisi wenyewe. Na kumbuka, binadamu alitengenezwa awe mwenyeji, especially mwanaume alitengenezwa awe mwenyeji kwenye hii dunia, airun dunia. Kwa ili mwanadamu awe katika ubora wake, lazima aishi kutokea ndani kwenda nje, kwamba kinachotokea nje kisiwe na uwezo wa kuaffect namna anavyojitazama, namna anavyojichukulia, mission yake, vision yake. The moment mwanaume anakuwa na influence ya nje yenye nguvu kuliko vile anavyoamini yeye, tayari kashaingia kwenye identity crisis, kwa sababu mazingira yatashape namna anavyojitazama kama mwanaume. Wanawake watashape, waliomzunguka, career yake itashape namna anavyojitazama, hali yake ya kiuchumi itashape namna anavyojitazama, social media itashape namna anavyojichanganya. By the time anakuja kurealize ameshaondolewa sana kwenye identity yake katika kiwango ambacho hata ukimwambia kwamba wewe sio huyo, kuna namna fulani anakucheki hapa anasema, "Okay, so bibi ni nani?" Kwa sababu ni safari ya muda mrefu sana ilichukua kumpeleka na kumfikisha kule alipo. Sasa ni kwa bahati mbaya ya kwamba tumeaminishwa ya kwamba sauti za nje zinapaswa kuwa na nguvu kuliko sauti ya ndani, lakini ukweli ni kwamba to be a real man, your inner voice must be very powerful kuliko any voice out there, na hapo ndipo stability ilipo. Kwa tunapozungumzia identity crisis, tunazungumzia hili hili unalizungumzia wewe, ya kwamba sasa kuna kitu naweza nikakiona Baruti umekiposti pale na nikasema da, I'm doing nothing. Mwamba, nikipita kwenye social media yako na vitu unavyofanya, ghafla naamua kubadilisha kila ninachokifanya, naanza kufanya unachokifanya. Yani kwa sababu Michael anafanya podcast zinasogea, zina views nyingi, somehow naanza kuona mimi nilicho nacho sio akiendi, hakitaenda. Kwa hiyo ni bora nifanye anachokifanya yeye. Sasa unakutana na mambo mangapi na watu wangapi kwa siku ambao wanakuchallenge na kukufanya ujitilie mashaka kile unachokifanya ambacho ndicho exactly unachotakiwa kukifanya.
Deo, how will you strike the balance? Kwa sababu hatuishi katika kisiwa na Mi naamini sana katika kujifunza, lakini nahisi kwamba wanaume tulio wengi tuna nataka kusema tuna struggle ya kutofautisha kati ya kujifunza na kuwa influenced, right?
Yeah.
Kwamba naweza nikajifunza kwa Deo, lakini haimaanishi Deo influence ma.
Niwe kama mimi. Yeah.
How do you strike the balance katika dunia hii ambayo ina chaos nyingi sana na kelele nyingi sana?
Ile chaos nyingi sana. It all start with yote inaanza kwenye namna ulivyolelewa, kwa sababu sauti ya kwanza iliyokuwa na nguvu zaidi kwako ni ya baba na mama yako ulipokuja duniani. Walichokuaminisha, ambacho kwenye psychology tunaita belief system, walichokutengenezea ndani mwako na kukufanya uamini ndicho kitakachoamua maisha yako yote huko mbeleni yatakavyokuwa. Kwa mfano, kama ulilelewa kwenye mazingira ambayo baba na mama yako walikuaminisha ya kwamba maamuzi yako hayatoshi na unatakiwa kuwategemea wao kwenye kila maamuzi, hilo utaenda nalo mpaka utu uzima. Utareplace tu kutoka kwa baba na mama, atakuwepo mtu mwingine.
Wow.
Kama wazazi wako walikuaminisha ya kwamba unapaswa kuwa muoga, yani usiamini sana kile ulichonacho ndani, uwe na uhakika hiyo itaishi na wewe maisha yako yote, unless ukutane na mtu mwingine ambaye atakusaidia. Kwa mfano mimi hapa unaponiona, Baruti, nililelewa na aina ya baba ambaye alikuwa anaweza akaniambia sauti yako ya ndani ni ya muhimu kuliko ya kwangu. So kama itafika wakati itabidi uniasi mimi kwa ninachokiamini ili wewe uweze kufanikiwa, go for it. Huyo ni baba anakuambia hivyo. Na kabla mimi sijawa mwanasaikolojia ambayo leo hii Watanzania wengi wananifahamu kwa hivyo, mimi nilisomea engineering. Baada ya kumaliza engineering nika graduate na baba akafurahi, nikamwambia, you know mzee, I think I want to be a psychologist. And he was like, ah, are you crazy? I said, I think I am, but that's what I feel. Nikaweka chini 4 years nilizo struggle and then nika shift kwenye psychology.
Za engineering ukaanza moja.
Nikaanza moja. Sasa kutoka yani engineer mpaka psychology UK, sio kitu chepesi. Kwa kuna wakati mzee alikuwa ananicheki, anaona kama nimechanganyikiwa hivi. Lakini kuna wakati ananiambia, you know what, I trust you, go for it. Kwa hiyo hata kitabu changu cha kwanza nilichokiandika, miongoni mwa mtu aliyekiedit kitabu word by word alikuwa ni baba yangu. Sasa nimekwambia nimeandika kitabu cha Ijue Ndoa baada ya kumaliza chuo, alafu baba ndo anakaa anakipitia kile kitabu. And unaweza ukaona hawa kama ni mtu na baba yake afu wamechanganyikiwa wote wawili.
Kama kuna ile video ya mtu na baba yake wanacheza mziki kila sehemu.
Umenielewa? Yeah, umeona eh?
Yeah.
Sasa ile sauti ya baba yangu mimi ya kwamba you can be anything and trust your voice, amini sauti yako ya ndani, ndio ambayo mimi inanifanya sasa hivi hata kama sioni matokeo kwenye kile ninachokifanya, unachokifanya wewe hakiwezi kuwa na influence kwangu.
But how hard is it nanili katika maisha? Kwa sababu it takes a lot of conviction. Kwa sababu kuna muda everybody is going against unachokiamini wewe.
Yeah. Trust me, trust me, everybody kwenye hiyo transition, everybody was against.
And na vile vile swali nyingine, ukiachana na ugumu wake, do you think it's a phase ambayo kila mwanaume anapitia at some point?
Yes, I think kila mwanaume anapaswa kupitia, sio anapitia, anapaswa kupitia, ila ni kwa bahati mbaya wanaume wengi hiyo phase huwa wanaiogopa kuiendea kwa sababu kadha wa kadha. Kwenye social psychology tunasema kuna hatua kama 8 hivi za maturity ya binadamu yoyote, na watu wengi huwa wanaishia hatua ya 3 na wanafia hapo katika hatua 8. Tuna ya kwanza ambayo tunaita non-conceptual awareness ya 0 mpaka miaka 3 4 pale. Mtoto anakuwa yupo, hawezi kuconnect na mazingira yake, bado hana vocabularies nyingi, lakini hawezi kurelate kwamba yule sio mimi, yule ni mdoli wangu, anajua na yeye ndio kama mdoli na vitu kama hivyo. And then tuna kitu tunaita programming stage, miaka 4 mpaka miaka 13. Hapa ni watu wanaweka sauti na maneno na vocabulary na hizo belief system. Ni kama unakuwa program, ni kama operating system yako inatengenezwa. Na hapa ndio tatizo la afya ya akili lilipo. It's 4 to 13. Huko mbele ni matokeo, lakini 4 to 13 ndio the whole programming ya binadamu ilivyo.
Matokeo ya
Wewe hapo ulipo Michael, ni matokeo ya 4 to 13, the programming. Nini kilitokea? Ulinyanyaswa, ulidekezwa, uliumizwa, ulitelekezwa, ulipuuzwa.
Kila mmoja alikuwa pale kwa ajili yako, no one was there for you. Chochote ulichokipitia ndio kimekufanya wewe ulivyo. So wewe sio huyo so wewe sio huyo. Wewe ni matokeo ya namna ulivyokuwa programmed. And this is a very bad news. Then wale wanaonisikiliza wanaweza kuelewa. Ndugu yangu, wewe sio wewe huyo. Yaani wewe sio huyo.
Wow.
Wewe ni matokeo ya watu waliokuprogram kuwa hivyo. So you are not you. You're not who you think you are. It's not true. It's the programming. Ndio inaitwa akili. Akili ni mkusanyiko wa taarifa ambazo ulipandikiziwa from 4 to 13. Ndio inaitwa akili. Haishikiki, but it's yes, tunakupandikizia maneno, fikra, mambo fulani humo ndani, ndio inaitwa akili.
Miaka 4, 400 mpaka 13 pale.
Kwa tunaposema tatizo la afya ya akili ni dosari zilizotokana na namna ulivyokuwa program, na zinaweza zikakukosti maisha yako yote. Alright? Sasa stage ya tatu huwa tunaita normal robotic existence. Normal robotic existence ni kwamba unakuwa kama kiroboti, ushatengenezwa. Kwa hiyo maisha yako yote kazini, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, ni matokeo ya namna ulivyokuwa programmed. Kwa hiyo unakuwa kama kiroboti huko duniani. Namna ya kupiga mswaki, kula, kuvaa, kufanyaje, nini, it's just like any other robot out there. Tunaitaga normal robotic existence. So we are full of robots out there. Wana function like human, but they are robots. Wengi wanaishiaga hapa. Wanakuwa robots mpaka wanakufa. Sasa ili binadamu aweze kuishi to the fullest, lazima aende hatua ya nne, ambayo hatua ya nne huwa tunaita the shift, au tunaita the changes. Yaani mtu anatoka kwenye namna alivyoamini aende kuwa mtu tofauti na vile alivyoaminishwa, au kwa lugha nyepesi, the turning point. Yes, the turning point is a good word.
Hapa ndio tunaanza kuona baadhi ya watu ni watatu.
Hapa sasa ndio hapa ndio inakutofautisha wewe na uliosoma nao, inakutofautisha wewe na marafiki zako, the turning point. Ambayo hii turning point huwa inatokeaga pale ambapo kuna kitu tunaita kuna kitu tunakiita nini? Tuna kitu tunaita ni kama crisis fulani. Unawezekana labda umefiwa na mtu, ndoa imeharibika, umefukuzwa kazi, kunakuwa na transition fulani ya jambo kubwa limekutikisa. Sasa kitu kama kile kikitokea, una mawili: aidha uongeze kuwa roboti mara mbili zaidi ya ulivyokuwa ukiamini utaget a different result, au u shut down everything uanze upya. Yaani kama laptop au kompyuta una restart, kwamba mwisho wa siku una reboot.
Reboot.
Kwa mwisho wa siku, is it all? Yani okay, nimesoma, nafanya kazi na nini, naenda kazini, narudi na kazi na nini, nimeoa na watoto na nini, so what after that? Nasubiria kufa. So wapo wachache ambao huwa wanaingia kwenye turning point. Your turning point sasa ndio inakufanya uwe wewe sasa, tofauti na ulivyoaminishwa na wazazi wako, ulivyoaminishwa na rafiki zako na kila mmoja alivyokulea. Ukifika hapo ndio unaanza safari ya kuishi. Nyuma ya hapo haujaishi bado.
Una exist.
Wewe ni ka robot, una exist.
Una exist.
Yeah, wewe ni robot. Jinsi unavyohusiana na watu, unavyohusiana na mke wako na mume wako na kila kitu is the programming.
Ah, Deo, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. So, tukirudi mwanzo tulichozungumza, right? Unasema kwamba hii ni kitu ambacho kila mtu anapaswa kupitia.
Anapaswa kupitia.
Kitu, lakini ni nini? Ni fear? Au ni knowledge? Au nini? Na najaribu kuwaza na, okay, nawaza incidents ambazo zimenitokea mimi mara mbili tatu, ambao they have been na reflect now, ambao they have been turning point, right? Kwa mfano mimi nilimwahidi mzee wangu mimi nitaenda shule, nitaenda kusoma masters. Mzee wangu akafariki. The same year aliyofariki I went to school the same year, na nikaenda kusoma masters. Lakini na waga nasema kila siku kwamba kama ningetafakari, ningeenda kusoma bado still, lakini nisingesoma nilichosoma. Nisingesoma nilichosoma. Lakini kwa sababu I made a promise kwamba mzee mimi nitaenda shule. I was like, okay, I need to do something. So nikachagua nilichosoma, nikaenda kusoma. It turned out for the best. Lakini now nikirudi nyuma, I'm like, ningechukua tuna miezi miwili zaidi ya kutafakari, nisingesoma nilichosoma. Au maybe ningechukua another year ni reflect zaidi ili nisome kitu ambacho kitakuwa ana manufaa zaidi kutokana na career yangu ilipokuwa inakwenda. Hiyo ilikuwa moja.
Turning point yangu ya pili ilitokea 2021. 2021 between January mpaka March. Kuna vitu, kwanza nilikuwa nakaa na mama mkwe wangu akafariki, right? Nimeishi naye kama 5 6 years. Ameendelea watoto wangu na we were really really close. Around the same year COVID ilikuwepo, kakaangu alikuwa ameenda Zambia kikazi, akapigwa mpaka kwenye ICU kabisa. Like we were really really worried kwamba huyo mtu atarudi or not. Thank God he came back. Mama pia akaumwa sana, mke wangu is asthmatic na akapata COVID. So lakini na hayo yote yanatokea pia mimi nikawa sina kazi. Yani kazi ili December happen, mkataba ukawa umeisha.
Yeah.
Kwa hiyo between January, February, March nikawa sina kazi kabisa. So hapo katikati ndio mama mkwe akafariki, wife akaumwa akapona, bro akaumwa akapona, mama akaumwa akapona. Mambo yote yalivyoisha, April nikapata kazi. So na waga naangalia katika mambo mawili. Moja, waga nasema labda ningekuwa nimeajiriwa katika ile miezi 3 ya kipindi kile, sidhani kama ningekuwa na muda wa kudeal na yote nilikuwa na, because nitakuwa pia niwe naenda kazini. So katika imani yangu kwa Mungu waga nasema maybe ilikuwa ni phase ambayo Mungu alisema ngoja nikuondoe kwenye hili, pambana na haya, ukimaliza tu nitakupa kazi. Na kweli that is exactly what happened now. Sasa tunarudi kwenye turning point iliyokuja. Baada hapo tukawa tumeenda kufanya misa ya shukrani. Kukawa kuna shemasi siku alikuja, akawa anahubiri kanisani. Akasema kitu kimoja ambacho that was very profound for me. Akawa anasema kwamba Daniel kwenye Biblia alikuwa ni kipenzi cha Mungu, lakini aliwekwa kwenye tanuru la moto na akawekwa kwenye lion's den, right? Akasema mtoto wa Mungu Yesu mwenyewe alimwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kinipite.
Na akimpita.
Sio hivyo tu, Mungu hakujibu. Yaani wakati Yesu anaomba, Mungu hata kujibu hakujibu. So akawa anamwambiaje, wewe unadhani special kuliko hao? Yaani wewe unavyojua, yaani nadhani wewe ni special kuliko hao kwa kiasi kwamba usipitie msoto wa maisha. Yaani huwezi kuamini, since that day the level ya kuamini katika destiny kwangu mimi na level ya kuamini kwamba hakuna tatizo kubwa litakalonisumbua sana kwa sababu mimi I'm not special compared na wengine. So I'm saying this kwamba ilibadilisha mtazamo wangu kwa namna hiyo based on those two incidents.
Yeah. Michael, kama nikupata vizuri, ulizungumzia issue ya fear, hofu. Life was meant to be trusted, not to be feared. Maisha yalikusudiwa sisi tuyaamini, si tuyaogope. Na kitu kibaya tulicho nacho wanadamu ni kwamba tumemwambatanisha Mungu au tumeambatanisha kusudi na mambo mazuri. Hatujui ya kwamba hata mambo mabaya, magumu, ya hatari ni sehemu ya kusudi hilo. Na kwa sababu tunaishi kwenye survival mode, nitakuelezea vizuri survival mode ni nini na inatokana na nini.
Yes.
Kwa sababu tunaishi katika hali ya kusurvive, tuna tendency ya kuamini ya kwamba tunapaswa kukutana na mambo mazuri tu.
Two.
Yakija mabaya tunaona huu sio mpango wa Mungu na hili si kusudi la Mungu. Lakini kama wewe ni msomaji wa maandiko na dini yoyote ile, hakuna mtume wa Mungu na hakuna mtu wa Mungu yoyote aliyekuwa na smooth ride. Na waliokuwa na smooth ride wengi waliishia pabaya.
Kila mtu alistruggle.
The only guy ambaye alikuwa na smooth ride ambayo tunaweza tukamwona evidently kwenye Biblia ni Suleiman, naye safari yake iliishia vibaya. The rest it was tough. Kwa sababu si kweli kwamba maisha yetu yalikuwa designed kuwa smooth all the time. So ukiweza kuyachukulia mambo mazuri na mabaya the same way, kama it's just a part of the journey, then wewe sasa upo katika ubora wako vizuri. Sasa kwa nini tuna mgogoro na mambo mabaya? Ni kwa sababu wengi tupo kwenye survival mode, hali ya kuishi kwa mashaka. Sasa survival mode inatokana na nini? Kwenye saikolojia ya binadamu, Michael, mtoto mdogo kabisa mchanga aliyezaliwa leo na wewe mna kitu kimoja in common. Wewe na yule mchanga kabisa, only one thing in common, mna wote tunahitaji kufeel safe. One thing in common, yani tupo salama.
Tunahitaji kujiona tuko salama.
Hiyo ndio number one need ya binadamu, and it's the only need ya binadamu. Everything else tunaofanya duniani ni kwa sababu tumeaminisha kwamba your safety is found there. Yaani kuna mtu ameamisha a program, kuna mtu ameamisha kwamba wewe usalama wako upo kwenye ajira.
Programmed, program.
Kwa hiyo huyo hata umpe biashara ya mamilioni ya pesa, kuna somehow atakuwa anakaa anasema da, nikifilisika je? Lakini kuna mtu anaamini usalama wake upo kwenye business. Huyo hata umpe kazi unamlipa milioni 50, it's a matter of time ataacha hiyo kazi. I feel safe. Kuna mwingine usalama wake upo kwenye ndoa, huyo ataipigania kwa gharama yoyote. Kuna mwingine usalama wake upo kwenye kuwa single, huyo ukimweka kwenye ndoa huyo itavunjika tu. Yani kuna namna atalukaluka because I'm not safe. Kuna mwingine usalama wake ni kuwa na marafiki, mwingine usalama wake ni I want to be myself. Kuna mwingine usalama wake Michael ni kushinda kanisani anaomba. Mwingine usalama wake ni kushinda baa na washikaji wanakunywa pia. Hakuna ambaye amekosea hapo, ni kwamba watu wamekuwa programmed hivyo because I just want to feel safe.
Okay.
Umeona? Sasa kama mtu ameaminishwa ya kwamba usalama wako uko kwenye vitu fulani na mahali fulani, maanake utegemezi wake juu ya hivyo vitu, mazingira na mifumo fulani unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo anajikuta akikosa kile kitu au akikosa ile opportunity, fear inakuja kwamba I'm not safe. Sasa kwa sababu I'm not safe, anakuwa kwenye defense mode, survival mode, kwamba lazima niwe na kazi, lazima niwe na pesa, lazima niwe na mwanamke, lazima niwe hivi. Kwa nini? Kwa sababu anajua nikikosa hiki kitu I'm vulnerable. Inatakiwa binadamu alelewe in such a way ambayo atajisikia salama from within, yani whether na kila kitu au sina kitu, I'm covered, I'm safe.
Sina kitu.
Nikiwa gerezani au nikiwa somewhere kwenye very beautiful place, I'm safe. Kwa hiyo mazingira hayanihakikishii usalama wangu, mimi ndo nayahakikishia mazingira usalama. Unapoingia kwenye ndoa Michael, ukasema mwanamke wangu ndo anihakikishia usalama wangu, nijisikie kidume kwa sababu ni mwanamke, wewe mwanamke atanyanyaswa. It's a matter of time because unategemea attitude na behavior yake to be a man. Akipiga kidogo umelipuka. So ilitakiwa tuwe binadamu ambao we feel safe from within, yani mimi nilivyo natosha. Sasa ukikosa hiyo hali ya kujisikia salama, kwa sababu usalama wako unautafuta kwenye mazingira, hii gap between you na yale mazingira ina create what we call fear, na hiyo fear inatengeneza attachment, na hizo attachment zinatufanya tunaamini ya kwamba tuna survive because of the things around us. Hivyo vitu tukiviondoa, watu wamechanganyikiwa.
We are nothing.
Sasa Mungu mara nyingi akitaka kukutrain utengeneze ndani mwako uwezo wa kujisikia safe, anavichukua vyote.
Anaondoa. Mungu kiboko kabisa.
Ndio maana tunaona watu wengi sasa hata kwenye Biblia walipitishwa kwenye hizo moment za kwamba yuko peke yake. Ibrahim toka nyumbani, Isaka alipokuwa akaondolewa na yeye. Unapelekwa kwenye mazingira ambayo you have no one, nothing, it's you, ili abuild hiyo capacity ya kujua you can survive with even without those things. Ndio maana unaona Yakobo akatolewa, Yusufu pia naye akatolewa, Musa sijui akatolewa. Yaani kila mmoja kuna point ilifika alikuwa disconnected kwenye comfort zone yake, ili a build capacity ya kujisikia safe with or without. Baada ya kufika kwenye hilo eneo ukajisikia safe from within, sasa hapo ndio umeanza kuishi. Maanake hiyo ndio turning point sasa, kwamba do hivi kumbe mimi mke wangu ni muhimu, lakini si kweli kwamba I need her to survive. Watoto wangu ni muhimu, lakini si kweli kwamba I need them to survive.
To survive.
My business or my career, my profession ni muhimu, lakini si kweli kwamba nahitaji hiyo to survive. Even without it, I can still survive. Ukifika hapo now,
Kuna hebu niambie, ugumu kwenye ndoa au kwenye mahusiano unakuwa heavy kiasi gani pale ambapo mmoja anatambua hilo, mwenzake atambui?
hiyo ngoma ni nzito. Hiyo ni of course, ndoa nyingi zinakufa.
Na kuuliza hichi kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja alisema, anasema mimi nilimwambia mwenzangu kwamba sikuhitaji ila nimekuchagua. Sikuhitaji ila nimekuchagua.
Hiyo ni kuchagua. Hiyo statement nzito.
Kwa hiyo heshimu kama nimekuchagua. Kwanza kabisa nilikuwa nakunywa vyombo nikaongeza glasi nyingine, nikasema ujasiri wako.
Una courage.
Lakini ukifikiria ni ukweli, Ni ukweli kwamba yani simuhitaji lakini nimekuchagua, kwa hiyo amini katika chaguo langu.
Yeah. Perfect.
Sasa nadhani changamoto inapokuja, wengi tunawafanya wenzi wetu wahisi kwamba tunahitaji, ndio zinakuja zile kauli, huwezi kuishi bila mimi, tuone utakuwaje.
Huwezi kuila mimi, kitu yaani wewe utanikumbuka.
Nani kakwambia bwana?
Kitu ambacho sio kweli. In fact, hakuna kitu kigumu kama kuwa na mahusiano ambayo mmoja anaamini ya kwamba mimi nimekuchagua lakini sikuhitaji, na mwingine anaamini ya kwamba nakuhitaji, kwa sababu mnatengeneza what we call insecure attachment. Mmoja anahusiana na mwingine akiwa kutoka kwenye engo ya hofu, mwingine anahusiana na mwingine kutoka katika engo ya kumwamini mwenzake. Sasa huyu anayeaminiwa ni rahisi kuhisi kuwa ignored, kwa sababu mtu akishakuwa kwenye mahusiano katika engo ya hofu anataka muwe busy kuonyeshana mnapendana kiasi gani, message, calls, I love you, I miss you, sijui nini na nini. You have to keep up this activity. Bahati mbaya hizi activity huwa zinachosha. You cannot keep up with them for a long time.
It's true.
Sasa ukiwa mtu ambaye anaishi katika hiyo hali ya insecurity, maana yake wewe ambaye unaishi katika hali ya kumwamini ni rahisi kuhisi ya kwamba unamuignore, haumjali, haumthamini, na mara nyingi ndoa za hivyo huwa zinaendaga, kuna mahali zitafika huwaga zinavunjika. Kwa sababu bora wote wawili wawe waoga, wanaweza wakasukuma siku, mgomvi, leta simu yako, sijui nini, tufanyaje, unanicheti, sijui.
What?
Lakini wapo kwa sababu wote wana majeraha, wanakanyagana, wanaenda, maisha yanaenda.
Yeah.
Na bora hao, lakini pia bora wale pia ambao kila mmoja amepona na muamini mwenzake, you know what, I chose you, nilikuwa najua ninachokifanya, so sina haja ya kukufuatilia, sina haja ya kukulazimisha kuwa hapa, ulikuwa na uhiari wa kuwepo hapa na ukahiari kuwepo hapa, and I believe that. Sihitaji unikumbushe kila siku kwamba unanipenda, wala sihitaji kukumbusha kwamba nakupenda, because we are here and this is our game, this is our life, this is our family. Alright? Kwa sababu mimi nikikaa na mtu kwenye ndoa ambayo I need to remind her every day kwamba nakupenda, hakuna kama wewe na nini. That's the real struggle. Una project za kufanya duniani na una project nyumbani ya kuikumbusha kila siku kwamba unampenda kiasi gani. That's autoboy.
Amtoboi.
Kwa hiyo hawa wawili ambao kila mmoja ana hiyo hali ya kuweza kuevolve peke yake wanaweza wakatengeneza ndoa nzuri sana. Hawa ambao wana majeraha, kila mmoja anaogopa kumpoteza mwenzake na anaona bila mwenzake hawezi kuishi, wanaweza wakaenda mbali sana. Kukitokea hiyo mismatch ya kwamba mmoja yuko so autonomous, mwingine anamtegemea mwingine, mara nyingi ndoa za hivyo huwa zinavunjika.
Kwa hiyo bora toxic kwa toxic mkutane.
Bora toxic kwa toxic. Trust me.
Serious?
Bora toxic, mtatoboa. Mtakuwa busy, heka heka ni nyingi, vikao ni vingi. Vikao ni vingi, ila mtatoboa.
Deo uko serious kabisa.
I'm telling you. Ila mmoja akievolve tu akaanza kupona, hiyo ngoma imekufa hiyo. Shida ni kwamba hawa ambao ni toxic kwa toxic, huwa wanaenda, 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 wanaenda. Kuna mmoja huwa anafika kwenye turning point, anaona ai, chakufia nini?
Cha kufia nini?
Especially wanawake sasa ndio wengi waga wakiona huwa wengi ndio unakuta kakimbilia kwa therapist, kaenda kwa mshauri, kakutana na mhubiri fulani, kampiga ndoto, kakuta kwani cha kufia nini? Anaamua kushut down, ana evolve. Hapo ndio mpasuko huo unaanzaga. Hata kama hawataachana kwa maana ya talaka, lakini uko ndani vitawaka sana.
Deo, narudi kwenye wewe ni mtu wa dini, right?
Yeah.
Kama wanaume ni kwa namna gani tunahitaji imani ili kulinda stability na welfare yetu kwenye swala zima la afya ya akili? Na nasema hivi kwa sababu tumezungumzia purpose, umezungumzia kuamini na kusikiliza sauti yako ya ndani.
Yeah.
Tumezungumzia jinsi gani ambavyo distractions ni nyingi, so kama mwanaume kwa nini wekeze katika imani? It doesn't matter dini gani.
Kitu pekee kinachoweza kuondoa hofu ndani ya mwanaume ni imani. Na imani inayozungumzia hapa sio imani ya kumwamini Mungu. Maandiko yanasema, nitumie sasa kwa sababu ya nafasi yangu ya uchungaji kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Sio imani, sio kumwamini Mungu. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo.
Kuwa na uhakika wa mambo.
Now here's the thing. Mungu anatupa uhai. Jukumu la uhai, la kutupa uhai ni la Mungu. Sisi jukumu letu ni kuishi. Tuko unanielewa hiyo? Mungu anatupa uhai lakini ametutuma tuishi. Na ili uishi lazima uwe na uhakika na kesho, kwamba Regardless ya nini kitatokea, I'm safe and I'm covered. Ili uwe na huo uhakika, lazima utumainie spiritual power iliyoko nyuma yako, because huwezi ukasurvive kwa kuwa na uhakika na kesho kama hauna backup ya kuamini ya kwamba there is someone powerful than me I know guide my feet. Na hapo ndo Mungu anapokuja, kwa maana ya kwamba kuwa na uhusiano mzuri na Mungu inatengeneza imani yako kwa habari ya kesho, na imani yako kwa habari ya kesho inaondoa hofu. Hofu ikiondoka ndani mwako una feel secured, I'm safe. Ukisha feel safe, kila kitu around you kinakuwa salama. So unakuwa na full control ya mazingira na watu na vitu. Haui driven na nini kinaendelea kwenye mazingira. Somewhere in the Bible kwenye Ayubu 22:21 maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Now there is a problem with people, a lot of, especially Christians. Huwa tunadhani kumjua Mungu ndo kunaleta mema. Kumjua Mungu kunaleta amani. Na unakuwa na amani kwa sababu una imani na uhakika. Ukishakuwa na uhakika unakuwa na amani ndani. Ukishakuwa na amani, universe imekuwa created kumtafuta mwenye amani na kumpelekea mema. So mema hayatoki kwa Mungu, mema yanatoka kwa Baba. Kuna mtu umekaa naye jirani yako ndo ameshikilia connection yako, ameshikilia future yako. Mke wako ndo ameshikilia kesho yako. Yaani opportunities zipo humu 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 duniani, lakini zinahitaji mtu ambaye yuko calm inside, the inner calmness, peace. Sasa hiyo inner calmness huwezi kuipata kama huna imani, sawa, kwa habari ya kesho. Na hiyo imani huwezi kuipata kama huna backup ya spiritual power behind.
Is there a way ya wanaume kufanyia kazi hilo?
Yes, it's very simple. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, aliyemfanya mwanadamu kuwa ndio kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu.
Timie mwanadamu.
Mimi wanapenda kuiweka hiyo katika muktadha wa kawaida. Chukua pale kwenye mwanadamu pale, weka yoyote ambaye amekuzunguka. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye, amelaaniwa mwanaume amtegemeaye mke wake, aliyemfanya mke wake kuwa ndio kinga yake, moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwamba mke wako anafanya kazi na ana kipato, basi kuna namna unapigia mahesabu ile pesa. Mke wako ni mrembo na nini, yani wewe umeshalaaniwa kwamba kitendo tu cha kupigia mahesabu effort za mke wako maisha yaende tayari umeelewa? Au amelaaniwa mke amtegemeaye mumewe, aliyemfanya mume wake kuwa ndio kinga yake, moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwamba mume wangu akinitumia message I love you na furaha, akinikatia umeme nimevurugika, then unatembea kwenye laana. Au amelaaniwa mfanyabiashara amtegemeaye mteja, aliyemfanya mteja kuwa ndio kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu. You see that? Na amelaaniwa mteja amtegemeaye mfanyabiashara. Au unaweza kusema amelaaniwa mchungaji ategemeaye washirika, au washirika wamtegemeaye mchungaji, si ndio?
Tegemea mchungaji. Yeah.
Amelaaniwa mzazi amtegemeaye mtoto, kwamba nilikusomesha, unajua niliwekeza sana, ambaye amemfanya mtoto wake kuwa ndio kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu. Umeona? Au amelaaniwa mtoto anayemtegemea mzazi, au amelaaniwa wananchi wanaomtegemea rais au serikali au chama, na umemwacha Mungu. So the rule number one is disconnect yourself from everybody ambao unadhani ana majibu yako, alafu anza kuamini on the power that created you and brought you into the world. From that utaanza kutengeneza connection ya your inner self. Hiyo connection na inner self ndio itakupatia kuishi maisha fulani ambayo ni amazing. It's not that hard. Sasa tunaenda kanisani kwa ajili ya nini? Kanisani au msikitini au nini? What we are looking for is the message. Ni ujumbe wa kutufanya sisi tu disconnect na hayo mazingira ili kama tuwe centered kwenye utu wetu wa ndani. Michael, kuwa na uhusiano mzuri na Mungu is very easy. Kuwa na uhusiano mzuri na Mungu ni swala tu la kujidisconnect na mazingira ya nje, afu uamini huko ndani una nguvu ambayo ilikuleta hapa na ipo. Wewe kwani kusema kuwa una uhusiano na Mungu sio kwamba unaenda mbinguni kufanyaje? God is in you because you have that nature. Kwa hiyo ukijiconnect na wewe mwenyewe ndio unajiconnect na Mungu hivyo. Lakini how do you connect yourself na inner being wakati huku unakuwa distracted na vitu vingi ambavyo umejiattach nacho?
Kuna siku kuna rafiki yangu mmoja aliandikaga kwenye mitandao akawa anasema kwamba baba yake, vitu alivyojifunza kutoka kwa baba yake, baba yake alimwambia kama mwanaume lazima uwe una uwezo wa kuspend time alone.
Perfect. Actually, if you cannot spend time alone na ukaenjoy company yako alone, then you have a very serious issue. I'm sorry to say that.
Very, very serious issue.
Kwa nini unasema hivyo?
Because to be a human, lazima uwe na uwezo wa kuhusiana na utu wako wa ndani. Na ili uhusiane na utu wako wa ndani, lazima uwe na uwezo wa kudisconnect kwenye mazingira ya nje kabisa, totally disconnected, na uweze kucommunicate na mtu wako wa ndani na wewe mwenyewe huku ndani. Na kwa hivyo uwezo wa mwanaume kuweza kukaa mwenyewe, sio uwezo wa mwanaume, uwezo wa binadamu kuweza kukaa mwenyewe na akaenjoy, sio kwa sababu anaogopa kuconnect na watu nje. I'm not saying about wale watu ambao wana withdraw kwamba mimi bwana sijisikii salama nikiwa nimeinteract na watu, kwa hiyo nakaa mwenyewe because I'm giving self care. No, nazungumzia uwezo wa kuwa ndani yako we mwenyewe, wakati mwingine hata katikati ya umati wa watu, lakini una uwezo wa kurudi ndani na kuweza kupata inspiration and this revelation and ideas from within. Lakini ule uwezo wako kukaa ndani unapaswa kuwezesha kwamba mimi leo hii Michael, ningekuweka wewe chumbani hapa, nikamwambia just stay there for a week, uwe na uwezo wa kutulia comfortably na ukaanza kufeel your inner being. Sasa unajua kwa nini watu hawawezi?
Kwa nini?
Kwa sababu huku ndani wana migogoro binafsi, wana kelele nyingi vibaya. Kwa hivyo mara nyingi sana, kwa sababu wana kelele hizi nyingi, anaona ili kuzisuppress hizi kelele zisinipigie kelele, niwe katikati ya watu wanaopiga kelele. Ndio maana unakuta mtu yupo mahali club kuna kelele kino, wewe unahisi mtu kumbe anajaribu kuzuia kinachopiga kelele huku ndani. Mazingira unayokaa na uwezo wa kukaa mwenyewe utatuambia kwa sehemu kubwa hali yako ulionayo ndani. Kama ndani kuna utulivu, kupo kimya, kupo shwari, una uwezo wa kukaa mwenyewe kwa muda mrefu sana. Tena ni kitu kizuri sana kwa treatment, lakini si kwa sababu unachukia watu, si kwa sababu unawaogopa watu.
Sio kwa sababu una avoid.
Yes, mimi hapa nikikwambia kwamba I enjoy spend time myself. Last week niliamua tu kwenda mwenyewe kabisa Nairobi, nikakaa siku almost 5 6 away from everything, just took my money, go there. Sasa nikaamua nikasema naenda Zanzibar, nataka mwenyewe tu, kwa sababu inanifanya ni rejuvenate. Lakini siogopi, nipo kwenye social media na makongamano almost kila siku, na training kila siku, nina event nyingi, na interact, I've got friends, I interact very simple, very easily, and I enjoy interaction, lakini hazinisaidii kuwa mimi.
Yeah.
Kule napoenda na wafaa wao, mimi na rejuvenate saa ngapi?
Ooh.
Ni kweli umeoa, una mke na una watoto, brother, ukikaa na mke na watoto every day kwa mwaka mzima, yeah. I'm sorry to say ya kwamba huwezi kuwa na utulivu wako. So sometimes inabidi uwe na mke pia ambaye anaelewa kwamba you know what, I need time to reflect. Kae mwenyewe nitulie. Hilo linawezekana kama ndani mwako kuna utulivu.
Wow. Lakini ibidi nicheke kwa sababu ofisini waga tunataniana.
Yeah.
Nasema da, yani ukichukua likizo kinachotokea ni ujaje tu kazini.
Lakini mishemishe hizo
Lakini yani shughuli ni zile zile, yani upo likizo, the only difference ni kwamba kazini tu hatukuoni.
ndio ni kitu kibaya zaidi.
Lakini matokeo ni yale and I guess ndio nakuja pale kwamba nadhani kama wanaume tunahangaika sana na kuhudumia wengine, rightly so. Kama mwanaume ni kiongozi wa familia, providing na ni kazi yako. So nadhani tunahangaika sana kwa faida ya wengine mpaka tunajisahau.
Nadhani inapaswa iwe hivyo. Inapaswa tuhangaike kwa faida ya wengine, kwa sababu mara nyingi hao wengine tumewaleta sisi wenyewe. Bahati mbaya ni kwa kiherehere chetu pia, nakupenda sana, so you come here, jiunge na mimi kwenye territory yangu.
Fair enough.
So it's my responsibility kuhakikisha kwamba mke wangu na watoto wangu wako well taken care of. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao ninaamini I'm a bit conservative. Kwa kweli katika hilo niko very strict. Like mke wangu na watoto wangu watahudumiwa kwa fedha zangu, na I feel proud to do that.
Yeah. Yeah.
Na naona inanisaidia as a man. Lakini kuset a budget ya pesa na muda kwa ajili ya wewe mwenyewe kama mwanaume ina afya kubwa sana kwako. Take some time, be yourself, go somewhere, eat nice, nenda kale chakula kizuri, nenda kwenye sehemu ya upepo, just chill. Alright? Wakati mwingine kama ni kupumzika, ni mapumziko yawe mapumziko kweli, kwamba I need to relax away from everyone.
ili niweze kurejuvenate. Ukianza kuwa na huo utamaduni utagundua faida ni nyingi sana, kwa sababu unajua tumezoea kujihangaisha mpaka tunajisikia proud kuwa tunahangaika all the time. Kwa hiyo kuna ile kwamba yani niko busy na unajua na mimi nasumbukaga sana.
Anaona raha kusema uko busy
Huwa bibi of course nafanyaga mentorship za masuala ya purpose. One of the element ya kuanza kuishi, kuweza kuishi purpose ni kupunguza mishemishe. Cut the activities. Fanya activities zenye msingi, kama sio za lazima acha wengine wafanye. Lakini ili uweze kumanifest kusudi la kuishi kwako hapa duniani lazima upunguze activity. Kwa hiyo kama hakuna haja ya kuwa all over the place, una vikundi hivi kanisani, vikundi hivi vya wanaume, vikundi hivi, na bado nyumbani una watoto na nini, kuna vingine inabidi uvipunguze ili viweze kukupatia namna ya kuweza kupata utulivu. Sio sifa kuwa busy kiasi cha kujisahau wewe mwenyewe. Ni kwa bahati mbaya mwili wa binadamu unafanya kazi vizuri unapokuwa kwenye hali fulani tunaita homeostasis. Homeostasis ni state of your body, hali ya mwili wako kuwa katika hali ambayo una function katika ubora wake na unajisikia comfortable. You are very comfortable na una function kwenye ubora wake. Na hiyo homeostasis inatokea pale ambapo una uwezo wa kutulia bila kuwaza chochote, bila kuwaza madeni, marejesho, ada za shule nini. You are just think of nothing and try that. Inakusaidia sana kurejuvenate ndani. Na bahati mbaya kwamba watu ambao tunawapambania sana huwa tukishazeeka sasa, nguvu za hela hauna, nguvu za kiume hauna. Unajua huwa unajua wanafanyaje?
na nguvu za mwili zimepungua
Labda kama una mwanamke mwenye hekima sana, lakini utakuta yuko mjini kwa watoto wako katulia, because you are giving nothing. So mimi huwa napenda kuambia wanaume, trust me, keep your health vizuri, jitunze emotionally, jitunze, mwili wako utunze. Kuna wakati kuna nguvu zitaondoka kwa lazima, but at least
But Deo, wanaume wengi tunasema kwamba you are loved as a man, you are only loved, yani unapendwa as long as you provide.
yeah, that's very true.
Na kuna comedian mmoja alisema ni viumbe pekee ambavyo vinapendwa bila sababu ni watoto, wanawake na paka.
Yeah, bana, yeah. Hiyo ya paka nimeisikia leo.
Aliongezea na paka kwamba yani ni wanaume, amini watoto, wanawake na paka. Lakini kama mwanaume you are only as loved as long as you provide.
You are providing.
Kwa hiyo akaja akawa na challenge the whole notion ya unconditional love. Akasema if that is the case, is there such a thing as an unconditional love?
Yeah. Yeah, sijui hiyo watu wameitoaga wapi, lakini ukirudi katika context ya kawaida hata ya maandiko ya neno la Mungu, sisi tuliagizwa kupenda, wanawake waliagizwa kutii. Huwezi kumtii mtu ambaye umemzidi uwezo. Lazima ili umtii mtu lazima awe amekuzidi akili, amekuzidi pesa, amekuzidi vitu, ndo unaweza ukamweka pale ukamtii. The moment wewe umemzidi huwezi kumtii. So kanuni ya utii na upendo ni kwamba dhaifu anapendwa, imara anapewa utii.
Oof.
Strong loves, the weak obeys. Kwa hiyo ndio maana shida pia tunaiona sasa hivi kwenye ndoa nyingi, because women empowerment ilichokifanya imewaleta wanawake hapa. So wao naturally wanapenda kupendwa, lakini wana vitu vingi kuliko sisi. So tunashindwa kuwapenda because they are way strong than us. Sisi tunapenda kupewa utii, lakini the problem we are weak now. Hatuna pesa, hatuna michongo, hatuna madili. Kwa hiyo sisi tunaotaka kupewa utii hatuna kitu. Wanaotaka kupendwa wana kila kitu. So tunashindwa kuwapenda, wanashindwa kututii.
Oof.
So that's the confusion, you see. Lakini huwezi ukapata heshima na kupendwa as a man if you don't provide. Yaani that's the line, mzee. Utatesa watu bure. Kwanza utaonekana umechanganyikiwa. So you have to push yourself to have something to give. Kama ni knowledge, kama ni hekima, kama I don't care. Lakini ili uweze kupewa heshima kwenye jamii tunayoishi, kama mwanaume lazima uwe na cha kutoa.
Na kwa nini mara nyingi, and I get it, kwa sababu money is the medium of exchange. Yani na ili mambo mengi yaende inahitajika pesa. Lakini nahisi kama tumeglorify sana yani kwenye swala zima na nimependa ulivyosema kwamba provide and providing doesn't always have to be money.
Money. I don't know. It's not. No.
Do I provide knowledge?
Yeah.
Do I provide leadership? Do I provide consistency? Do I provide advice? Do I provide guidance? Do I provide need? Lakini Kwa sababu kinachoonekana zaidi kwa macho ya binadamu ni pesa, na matokeo ya pesa ni instant.
Pesa. Yeah.
Yaani natoa hela nanunua maji, natoa hela mtoto ameenda shule. So now tumehamisha swala zima na conversation zima ya providing kufika hapo, na nadhani it is what is killing a lot of men.
Kuja kwenye pesa. Yeah, na kwa kweli inatumaliza, lakini haikupaswa kutumaliza. Michael, kuna watu wameishi kwenye hii dunia wakati hata pesa haijawa invented, na walipendana vizuri na walihudumiana vizuri.
It's true.
You see? Kwa hiyo tukisema kwamba pesa ndio kitu pekee cha kutoa, that's a lie. That's a lie. Ni kwamba mfumo wa uchumi umetuaminisha kwamba nao thamani inapatikana kwenye pesa. Alright? Lakini pesa is just a media of exchange. Pesa ina transfer value. Now here is the thing. Kwa nini wanawake sasa hivi wanaonyesha kwamba wametufanya tuamini kwamba the only thing to give is money? Because thamani yetu sisi wanaume kwa wanawake imeshuka. Mara nyingi kitu kikishashuka thamani, mtu anakireplace na pesa, because at least pesa ina boost thamani ya mtu. So I don't value that much. I don't see your role in my life. Sioni mchango wako mkubwa kivile. Sidhani kama nakuhitaji kiivo, lakini kuweka hela hapa kuna namna nitaboost namna navyokutazama. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tumetrade hiyo kwamba now because our value is here, tunatoa hela, tunapata hiyo fake value kwenye mind za wanawake na inaonekana kama wanatuthamini, lakini utakuja kugundua kwamba siku hiyo pesa ikitoka, hiyo just useless. Kwa mimi wanapenda kuwashauri watu, jaribu kuondoa aspect ya pesa kwenye mahusiano na mwanamke, alafu uone huo uhusiano utabaki au la. Kama uhusiano huo hautabaki, then uwe na uhakika ya kwamba unachokifanya hapo ni kujidanganya mwenyewe kwamba huyo mtu anakupenda, but actually hakupendi.
Unajua kauli yako inaweza ikavunja ndoa nyingi sana. Yaani sio achana mahusiano boyfriend na girlfriend, hata kwenye ndoa ujue.
But sasa uzuri ndoa kuna sheria, huwezi ukasema unatoka kwenda kuivunja, yeah. Lakini that's the fact kwamba unapojikuta kwenye ndoa, mjadala mkubwa upo kwenye pesa tu. 80% ya conversation yetu tunazungumzia kuhusu pesa, maana kuna kitu kimeshapungua hapo, kuna kitu hakiko sawa. Pesa ni nzuri, inapaswa kutusaidia kurani maisha yetu, lakini haipaswi kuwa center of conversation. Tunapaswa kuwa na mambo mengi sana ambayo tunayajadili ambayo hayahusiani na pesa. Then yakishakuwa imekaa sawa, then money comes in. Ukiona pesa ndio center of conflict, center of conversation, kuna kitu hakiko sawa. Ukichunguza sana utagundua kuna nafasi yako kwenye moyo wa mwanamke wako imeshuka, au nafasi yako kwenye moyo wa mume wako imeshuka. Wapo pia wanaume ambao mwanamke kama hajaleta pesa, mwanamke kama hajasaidia majukumu fulani, then hakieleweki humu ndani. Na of course hivi kunakuwa na kampeni za wanawake, tafuteni pesa, ukiwa na pesa utaheshimika. Haiwezekani ukaniambia kwamba pesa yako ndio inakupa heshima. It means huyo mwanaume anachokitaka kwako ni pesa, so you are creating fake value ya kuaminishwa kwamba una thamani, kitu ambacho sio sahihi.
That's maongezi magumu sana Deo.
Yeah, ukweli.
Maongezi magumu sana katika context yetu. So you're ni therapist na unazungumza na watu. Ni kiasi gani wanaume wanatafuta msaada kwako na therapy kwa ujumla?
Out of 20 clients ambao naonana nao, mmoja ndo mwanaume. Na huyo mwanaume anapokuja kwangu anakuwa kwenye hali ambayo wengi beyond repair, yani kashafika kwenye pointi ambayo kumtengeneza ni issue. Kwa hiyo tuna idadi ndogo sana ya wanaume ambao wanahitaji msaada wa kisaikolojia, ndogo sana, wanaotafuta msaada.
Wanaotafuta msaada, wanaohitaji msaada ni wengi.
Wanaohitaji ni wengi, yeah, I put it this way. Wanaohitaji ni wengi, lakini wenye ujasiri wa kutafuta huo msaada ni wachache sana, ambao nao pia asilimia kubwa wamekuwa beyond repair. Kwa hiyo chance ya kumsaidia inakuwa ni 50-50, tofauti sana na wanawake. Lakini hiyo ina sababu. Okay, mimi kama nilivyosema nimeandika kitabu cha usijio kuhusu wanaume. Sisi wanaume tulikuwa wired kusolve matatizo. We are solution providers. Na wanaume wetu unadhihirika kwenye kusolve matatizo, sio kusolviwa matatizo. Kwa kila wakati mwanaume anapojikuta kwenye engo ya kusolviwa tatizo, una crush manhood yake. Yaani kuna mahali wanaume wake unaumizwa.
Unaua.
Kwa hiyo inategemea nani atamsaidia na namna anavyoweza kumsaidia. Otherwise anaweza akamfanya huyu mwanaume akajisikia useless kabisa. Kwa hiyo ni kama tunasalitiwa na nature yetu sisi wenyewe kwamba we were expected to solve problems. At some point tunajikuta sisi wenyewe tupo kwenye crisis ambazo sio kila wakati tunaweza tukasolve tatizo. Nature yetu ina kick in, inatuzuia kutafuta suluhisho because tunaogopa na tunaona kana kwamba ni fedhea. So tuna swing kwenye nini? Pombe. Swing kwenye nini? Sex. Swing kwenye nini? Madawa ya kulevya. Swing kwenye nini? Na ndio maana wanaume wengi ndio wana struggle na substance abuse issues, drink, ulevi, madawa ya kulevya. Magerezani utakuta wanaume wengi, kwa sababu mwisho wa siku tunaposhindwa kusolve matatizo, we become violent. We go for something, we become physically, we go na actions za physical, is either nitajidestroy mimi au nitamdestroy mtu aliye karibu yangu. Ni kwa bahati mbaya sana Michael, mwanaume akiharibika ndani anakuwa physical, yani anaanza kumanifest physically, ambao ni either atajidestroy yeye kama alivyosema au atamdestroy. Tofauti na wanawake. Wanawake wakiharibika ndani they become verbal. Wanawake akiharibika ndani anaongea sana, kwa hiyo madhara yake ni ya maneno. Mwanaume akiharibika ndani anakuwa na actions. Kwa hiyo kama sio kukupiga then nikanywe pombe ili nitulie nisifanye action. Umeona? Kwa hivyo kumtibu mwanaume ni ngumu sana, akishaharibika huwa sio rahisi. Bahati mbaya zaidi Michael ni kwamba mwanaume akija ofisini kwangu ili kupata msaada huwa naye ana majibu yake kichwani, tofauti na mwanamke.
Kwa hiyo anachotaka ni uverify.
Yani anajaribu kuverify kwamba hiki kitu tunachokifikiri ni nini.
Tayari nimeshafikiria hapa.
That's another problem with men. Kwa hiyo unahitaji kuanza kubypass kwanza mind yake, kumfanya aone kwamba you know what, you need help. Mimi nina wanaume almost watatu wanne niliwahi kutaka kuwafukuza ofisini kwangu. Kupe mfano mmoja tu kwa faida ya wanaume wanaonisikiliza. Mwamba mmoja nijia, mahusiano yamevunjika. He's a professional, ana kazi nzuri sana, ni mtu very well off. Hajaoa, ana msichana. Msichana akamwambia tuachane. Alafu alipomwambia tuachane, unajua akafanyaje? Akamwambia utakufa na depression wewe. Yaani msichana anamwacha jamaa kwa jeuri, alafu akampa na namba ya simu.
Afu akampa na laana.
Akamwambia wewe utakufa na depression, chukua hiyo namba ya simu mpigie huyo mtu akusaidia. Akampa namba yangu. Yule jamaa amekuja pale ofisini, anapanda ngazi za ofisini kwangu analia. Nini? Mapenzi. Gari kali imepaki nje, nyumba nzuri, pesa anayo, mtu anaheshimika, mapenzi yamempiga.
Mapenzi.
Kaja ofisini kwangu, ananiambia counselor, mimi sitaki chochote zaidi ya jambo moja tu. Una uwezo wa kumrudisha huyu mwanamke kwenye maisha yangu.
Huyu mwanamke ambaye amemliza hivi.
Yani yeye anachotaka ni kwamba niko tayari kukulipa hela yoyote unayotaka. Bring her back to me.
Bye.
Yani nataka mimi sasa nianze mishemishe za kumrudisha yule mdada.
Umrudishe yule.
Nikamwambia, you know what? You came to me as a counselor. You either listen to me or get out of my office. No, unajua jamaa akakaa vizuri kwanza. Huyu jamaa huyu. Akatulia pale. Kaambia mimi huwezi kunifundisha kazi. Kwa hiyo nataka nikusaidie wewe. Na rule number 1 ili nikusaidie, forget about that woman. Akasema, eh? Kaambia eh. Kwa hiyo nikaanza naye session yule jamaa ya therapy mwezi wa kwanza, wa pili. Kufika mwezi wa tatu the guy was fine. Very happy, very okay. Nikamwambia okay. Baada ya miezi mitatu nikamwambia sasa unamhitaji yule mwanamke? Ah, simtaki. Simtaki. Sitaki tena. Kwanza sijui nilikuwa nawaza nini. Mwanamke mwenyewe kwanza mbaya, angeniua.
Angeniua yule.
Mambo gani? Nikamwambia okay. Sasa turudi kwenye conversation yetu ya siku ya kwanza. Unataka nikusaidie arudi? Akanicheki, can you do that? Nikamwambia I can. Nikamwambia fanya 1, 2, 3, 4. Wiki moja tu yule dada akarudi. Yeye yule dada sasa ndo akaanza kumfukuzia jamaa. Akaniambia, kasa karudi bwana jamaa mchawi nini? Nikamwambia a issue ilikuwa upone wewe kwanza, alafu aje yule. Sasa hivi wewe amua unafanya nini na yule dada. Baada ya miezi miwili yule dada akanitafuta yeye, naomba na mimi counseling. Yani ananitesa sana huyu jamaa. Nikamwambia anakufanya nini? Ah, nipige afanya, lakini jamaa amekuwa stable to the point ambapo si mudu. Yani kuna namna.
Jamaa kajipata.
Jamaa akajipata. Nikamwambia imeisha hiyo. Unaona? Yeah. Kwa hiyo that's how it is. Kwa hiyo kujibu swali lako, wanaume wanashindwa kutafuta msaada kwa sababu Sisi wenyewe tunaamini ya kwamba we got everything covered, na ni aibu mwanaume kushindwa kusolve matatizo. Habari ya kusikitisha ni kwamba wanaume tumefika kwenye point ambayo si kweli kwamba kila kitu unaweza kukitatua. So it's okay. Put down your ego, allow your manhood to be crushed, but seek for a help.
Yeah, na saa nyingine waga nasema ni inabidi ubomoe ili ujenge.
Yeah.
Yani saa nyingine inabidi iwe hivyo. Yani tunaona mwendo kasi zinajengwa all over the city.
Inabidi iwe hivyo. Yeah.
Yani lazima vitu na vitu vibomolewe ili
Mimi nakupa mfano mmoja, Michael. Mimi nina mentorship program ambayo huwa naifanya. It takes like 4 to 5 months. It's very intensive, ambayo inakuwa kwenye phase tatu. Phase ya kwanza, it's all about kumsaidia mtu kujipata kwenye purpose yeye mwenyewe, identity yake, full control. Phase ya pili ni masuala ya kuweza kuelewa dynamic za hizi personal conflict, mental health, how to deal with people, changamoto hizo nazo duniani, this navigation. Phase ya tatu is all about branding yourself if you want to go for something big. Mpaka sasa hivi kwenye portfolio yangu na mentees 25. Mentees 25. Katika mentees 25 mwanaume ni mmoja tu.
Wow.
Of course it's very expensive somehow. Ni program ambayo ni expensive. Lakini wanawake wako tayari kulipia. Ila wanaume akipiga hesabu, ila huyu mmoja aliyeweza kulipia hii program, sasa hivi nikikuonyesha progress aliyoifanya ndani ya mwaka mmoja, you'll be amazed. Na huwa ananiambia hivi, yani natamaniki niwachukue watu niwalete kwako, because wengi wananiuliza how did you make it, ila hawajui kwamba it's about wewe tu kunisaidia. Mimi I'm not a businessman, lakini naweza nikakushape in a way ambayo whatever dream you have, you can go for it and you can be successful. Simple like that. Ila niletee wanaume wanaoweza, atakwambia ah bwana, mimi bwana, mimi ngoja niendelee kupambana tu. Lakini unawezekana ukawa unapambana kwa kutumia nguvu kubwa sana. Why? Because upo kwenye normal robotic existence niliyoisema. You are running as a robot. Hujafika kwenye turning point. So sometimes unahitaji someone ambaye atakusaidia kushift mind yako.
Kuna kitu kimoja uliongea katika mfano ulikuwa unautoa Deo. Ukasema dada, umeongea kama dada akasema nimeshindwa kumfix nini nini nini. Moja kati ya vitu ambavyo wanaume wengi, na again inarudi kwenye identity crisis, Crisis ambayo tuzungumzia mwanzo, lakini vile vile kutokujitambua kwa wanaume kunafanya wanaume au kinatufanya wanaume tulio wengi kuona kwamba tunakuwa control na wake zetu.
Yeah.
And nadhani issue ni hivi tu, usipoongoza, Zitto Kabwe alisemaga usipoongoza utaongozwa.
Yeah, that is very true. Utaongozwa, yeah.
Yaani hicho kitu ni kipo. Kwa hiyo na inabidi uchague.
Yeah.
Kama ukiona wewe uongozi, jua kwamba somebody has to take charge, especially kwenye household setting.
Someone else will take charge.
Somebody has to take charge. Na mara nyingi, again, it's 2025. But wengi tumeona wanawake wamesoma, wana exposure, wanauelewa, waliambiwa na wanaongoza, na ofisini ni mabosi, wana mataasisi, na vile vile wengi waliambiwa na mama zao kwamba usikubali kuwa mnyonge.
Wana capacity na wanaongoza pia. Wana mataasisi huko. Yeah, very true, very true. Mama alinyooshwa, mama alimwambia mwanangu sikubali.
Mama alinyoosha, kwa hiyo mwanangu usipitie hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani so tuko katika phase ambayo again, this is my experience, na wanawake walio wengi, they want explanations to the decisions that you're making.
Yeah.
Why did you do this?
Yeah.
Why iko hivi?
Yeah.
Wanaume tulio wengi hatupendi kwa question.
Yeah, well, very true, very true.
Na nadhani yani, mimi mwenyewe tena kama kazi nafanya mimi, hela naleta mimi, maamuzi yangu, afu naweza kuniquestion kwa nini nimenunua matairi manne magari yalikuwa kwenye mipango, wakati mimi nikitoka naona matairi yangu kipara pale, yani you know.
Even me, hapa hata mimi. Yeah. Maswali tena. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. So now kutokana na hizo dimension, na ni mfano mdogo sana tumetoa, nadhani conflict kubwa sana ya wanaume internally ni between kujaribu kuwa mume mzuri na vivyo kujaribu kuwa a traditional man katika current context, katika modernity, lakini vile vile mke wangu hataki kunipanda kichwani.
Yeah, sasa unajua Michael, swala la mtu kuwa mke ni swala la hiari kwanza. Of course tunakuwa backup na mkataba au cheti cha ndoa, eh? Lakini being a wife ni hiari kwamba mtu ameamua kwa hiari yake kujiweka chini ya mamlaka yako ili umuongoze. The question is, una uwezo kumuongoza? Kwa sababu kama ni jambo la hiari, uwe na uhakika kama huwezi kumuongoza, inabidi ajiongoze mwenyewe.
Na usipokuwa makini atataka kukuongoza na wewe, kwa sababu anajaribu kuipigania familia. Nilisema wanawake ni relationship oriented, so kwa wao kuona familia ina collapse, kwa wanawake atataka kuiokoa. Katika harakati za kuiokoa, mwanaume yoyote atahisi kwamba napandwa kichwani hapa, na wanawake huwa hawaelewi na kupandaje kichwani wakati mimi kiukweli najaribu ku rescue situation hapa.
Fair enough.
Lakini no, una rescue situation kwenye mamlaka yangu. Who gave you that authority? Mwanaume katika hali ya kawaida, kwa sababu mimi ndio mume hapa, wewe unaanzaje kufanya vitu mimi sijakutuma? Kwa hiyo confusion inaanzia hapa. Na mgogoro mkubwa sio wanawake kutupanda kichwani, mgogoro mkubwa ni sisi wenyewe hatujawa vichwa. Kwa sababu kama sisi wenyewe tungekuwa vichwa na tungeweza kuwa na uwezo wa kucontrol, maana yake ungemtengenezea mazingira mwanamke aidha akubali kuongozwa au aamue kujitoa kwa sababu hataki kuongozwa. Only two option. Lakini kama amefika kwenye point ana uwezo wa kukufanya ujisikie na kuongoza, maana yake you are a problem, not her. Sio yeye. Otherwise mimi nitampa option kwamba sikiliza, I lead and this is the direction. You either join me or
Find your way.
simple. This is my territory. Mimi si nikutolea mahali, si nikuja kwa wazazi wenu, si nilikuoa. So this is my territory. Sitakunyanyasa, sitakulazimisha, sitakuburuza, but I will just show you the direction. Kwa hiari ile ile ya kuwa mke, una hiari ya kunifata. Otherwise uelekeo wako unaonipeleka sitaenda.
Tunarudi pale pale, nimekuchagua sikuhitaji.
Sitaenda. Sasa wewe sasa ndio uamue utaenda kwenye uelekeo wangu ama hautaenda. Bahati nzuri ni kwamba kama ni mwanaume mwenye maono, mwenye leadership nzuri, everybody will see tatizo ni la mkeo. Everybody will see. Lakini wewe unataka mwanamke asikutawale, asikupande kichwani. Wewe unafanya nini? Yaani tukikuangalia, maana ukuta jamaa anarukaruka kama popcorn, yani ti, ti, ti. Hatuoni kinachoenda, hatuoni nini mzee, unarukaruka alafu unatuambia ananipanda kichwani. Ah, lazima akupande. Yaani hatuwezi kuongea kwa sauti. Lakini kiukweli mwamba kwa namna ulivyo. Inabidi tu kichwani upandwe. Otherwise matatizo yatakuwa ni makubwa sana.
Itakuwa makubwa sana.
Kwa hiyo nadhani wanaume wakiamua kupay attention to their inner being, warudishe ile control ya wao wenyewe, ni rahisi wanawake kusubmit. Si wote watasubmit, wengine wataondoka. Na nikwambie tu mwanaume unaonisikia, si kweli kwamba wewe ukijipata inakuhakikishia kwamba mwanamke atasubmit. Kuna aina ya wanawake ambao kutokana na experience yao ya kutoka huko walipotoka na personal conflict zao na mental health issues zao, they don't like to be wives. Wanataka kuolewa lakini hawataki kuwa mke. Kwa hiyo wapo wa hivyo ambao hata kama uwe kiongozi kiasi gani ata rebel, lakini ni bora aonekane yeye ndio rebellious, sio wewe unafeli kusimama kwenye nafasi yako.
Kabla tuliongea kitu kimoja hapo fair, ulizungumzia, nilikuuliza kuhusiana na identity crisis, ukazungumzia kuna issue ya trauma bonding na
Yes. Mental health issues ambao ndo nadhani wewe mwenyewe pia umekuwa ukijadili sana ya
mental health. Yeah. Hebu nielezee kuhusiana a little bit wakati tuna, yeah.
elezee hapa. Kwenye dunia tunayoishi Michael, tuna two major conflicts tunazodili nazo. Moja, tuna kitu tunaita interpersonal conflict, ni migogoro baina ya binadamu na binadamu mwingine na mazingira na uchumi na nini, yani between wewe na kilichoko nje ya wewe kuna some sort of conflict. We na mke wako, we na serikali, we na uchumi, we na bosi, we na nini, taifa na taifa, that we call interpersonal conflict. Lakini kuna aina ya pili ya conflict ambayo ndio the most dangerous one na ndio iliyozalisha all these conflicts, tunaita personal conflict or intra personal conflict.
Intra personal conflict.
Ipo ndani yako mwenyewe, ambayo hata tukiwatoa hawa wote bado we mwenyewe una ishu zako burning ndani. Na hapo ndipo ukisikia saikolojia tiba, psychotherapist, ndio tunadili na hizo personal conflict, ambazo katika personal conflict au hizo intrapersonal conflict tuna only three major interpersonal conflict. Moja tunaita identity crisis, mkanganyiko wa utambulisho, kuondolewa katika nature yako na kukutengenezewa misalignment. So unashindwa kujiconnect na source yako ya wewe ni nani. So mazingira ya nje yanaanza kukurani maisha yako na una feel so disconnected to the world kwa sababu you don't feel safe anywhere, and unaanza kutumia vitu kama namna ya kusurvive. Aina ya pili ya personal conflict tunaita trauma bond. Trauma bond ni hali ya tatizo la kisaikolojia anayotengenezea binadamu ya kuaminishwa ya kwamba anahitaji kuwa a people pleaser and be there for everyone, na kuhakikisha ya kwamba anajisacrifice sana kwa ajili ya ulimwengu ili ulimwengu umprotect. Hili tatizo mara nyingi linatengenezwa na wamama kwa watoto wao. Mama ambaye amekuwa ana damage kubwa ya kisaikolojia anapomlea mtoto ana chance kubwa ya kumtengenezea mtoto what we call trauma bond.
Na nimekuuliza swali kwa sababu nahisi kwenye trauma bond
Now, na issue
nahisi wengi
bonge la issue, bonge la issue, especially kwa wanaume. Mwanaume akishakuwa na trauma bond, manhood yake imekuwa totally damaged, totally damaged. Bora mwanamke awe na hiyo changamoto, na kwa sababu ya issue ya single parenting now, especially single mothers, nao tuna generation kubwa ya wanaume ambao wana tatizo la trauma bond. Sasa trauma bond na identity crisis huwa pia inaweza ika result into mental health issues. Inaweza ikaonyesha dalili za tatizo la afya ya akili, lakini ukiichimba sana unagundua kwamba it's really not typical mental health issues, it's a trauma bond or it's identity crisis issue. Na bahati mbaya sana identity crisis inasababishwa kwa sehemu kubwa na kutokuwepo baba kwenye maisha ya mtoto. Now that's another problem. So baba akikosekana, tuna chance ya identity crisis. Mama akiwa broken, issue ya trauma bond. Umeona eh? Halafu hizi mbili zinapeleka mtu kwenye mental health crisis. Lakini mental health crisis inaweza ikatengenezwa hata kama baba na mama wapo kwenye maisha ya mtoto, wanaweza pia wakatengeneza hilo tatizo. Na nilisema miaka 4 mpaka 13, all these things zinatokea hapo. So hii migogoro mitatu mikubwa ndiyo ambayo inatesa dunia. Everything else ni just triggers tu. Ni just triggers. Ndoa, finance, sijui kukosa ajira, hivyo vyote ni triggers. Kwa sababu wewe unapaswa kuwa na resilience ya kutosha kukabiliana na changamoto za kiuchumi. Unapaswa kuwa na resilience ya kutosha kukabiliana na changamoto za kimahusiano. Unatakiwa kuwa na resilience ya kutosha kukabiliana na bosi na nini na mazingira yaliyokuzunguka. Kama huna hiyo resilience, manake your mental is not tough enough to protect you from the environment. Matokeo yake sisi sasa, which is a funny thing, sasa hivi tuna kauli tunasema, jamani, lindeni afya zenu za akili. Afya yako ya akili ilipaswa ikulinde wewe, sio wewe uilinde yenyewe. Ukiona unaanza kuilinda, manake tayari you are in trouble, because your mind was supposed to protect you dhidi ya mazingira. Now if you have to protect your mind against the environment and against people, then you are already sick. That's the bitter truth.
sio kweli ambao ningetaka hata mimi kusikia. Oh my God. Okay.
We have that. Now nafikiri watu wengi huwa wanaongeaga hivyo na wasikia kwenye social media.
Yeah. Na mimi mwenyewe nasemaga, mimi naambia to protect your mental health.
Wana nia njema. No, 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 you can't. You can't. You are supposed to be protected by your mental.
By your mental health.
Inatakiwa uwe na uwezo yenyewe inakulinda wewe dhidi ya mazingira, because you cannot dictate mazingira yaweje. Na hayo mazingira ambayo unatakiwa kuya protect mind yako dhidi ya hiyo, ndio hayo mazingira yana kazi yako, yana pesa yako, yana biashara yako, yana kila kitu. So how do you protect yourself from that? Ukijiprotect dhidi ya hiyo, maana yake you shut down your life.
It's impossible.
Kwa hiyo we are supposed to focus on building resilience and intelligence kwenye mind zetu instead of trying to withdraw to protect us ourselves from.
Deo, okay, unanipa maswali mengi lakini naheshimu muda. Naheshimu muda. So kama maswali mawili matatu ya mwisho as we are winding up, right? Najua umezungumza ukasema ugumu wa wanaume kwenye kutafuta msaada, right? Na ukatoa sababu legit kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe kama mwanaume nimerelate with everything that you said. Lakini nataka turudi tuzungumze kwa nini mwanaume anahitaji msaada na kwa nini mwanaume atafute msaada. Na again, bado wengi tuna mentality ya kwamba vitu kama therapy ni tamaduni za kigeni. Bado wengi tunaona hivyo, tunaona kama ni tamaduni za kigeni.
I know. Yeah.
Lakini nataka kuamini kwamba huwaga kuna njia ambazo zilikuwa zimewekwa toka zamani za asili za kuweza kumsaidia mwanaume kucope. Ndio maana labda wazee wetu walikuwa wanakutana wanazungumza. Kuna sehemu ukitakiwa unaenda kaongea na mjomba wako, ulikuwa unaambiwa it's an informal setting, lakini ukiambiwa kwenda kuongea na mzee fulani, unajua ni mzee ambaye ameishi. Kwa sababu waga anasema kwamba kuna mfano mmoja nilipewaga kwamba kuna jamaa alimfuata baba yake, yeye na kaka yake walienda kwa baba, na dhumuni kwamba jamaa alikuwa anataka kuvunja ndoa yake. Kwa akamfuata mzee akamwambia, mzee tuna maongezi naye. Mzee akamwambia twendeni. Wakatoka wakaenda sehemu, mzee akamwambia bwana niagizeni chakula bwana. Wakaagiza pale wanakula, wakati wanakula jamaa akaanza kuongea. Akatoa sababu nyingi sana za kwa nini anataka kuvunja ile ndoa. Mzee akamsikiliza, hakusema chochote. Maliza kula, umekunywa mbili tatu, mzee akamwambia nirudishe nyumbani. Sasa kwa jamaa, mzee, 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 mimi nimekuambia mbona usemi kitu? Mzee akamwambia unataka mimi nihusike kwenye kuvunja ndoa yako? Ni kwa jina mimi matatizo yangu, it rains everywhere bwana. It rains everywhere. Chagua tu pa kuziba.
Wewe mwenyewe, yeah.
Lakini usitegemee mimi nikupe ushauri wewe wa kuvunja ndoa yako.
Nitakujiinvolve.
Wakati ukuniomba ushauri wa kuoa, siwezi kukupa ushauri wa kuvunja ndoa. You know? So for me nikawa nimesema kwamba that's the whole concept. Zamani ulikuwa unaambiwa kaongee na wazee kwa sababu they've seen things, wame experience na vitu kama hivyo.
Kaongea na wazee, yeah.
Kwa hiyo kama kulikuwa kuna settings ambazo zilikuwepo kwa ajili ya kumsaidia huyu mwanaume right now, baadaye fast forward, teknolojia imekuja, information imeongezeka, wataalam wa kina Deo mmeenda, mmesomea, mmebobea. Kwa hiyo sasa hivi kuna wataalam zaidi ambao wanaweza kutusaidia. Lakini nataka kusema kwa wanaume ambao, moja, kwa nini tunahitaji msaada?
Msaada ugo.
Lakini pili, kama bado tunaona therapy ni swala la kizungu, mimi naamini ni kitu muhimu sana, lakini kama bado tunaona ni kitu cha kizungu, how and where can we go and get help?
Nikupe sababu kama mbili hivi kwa nini wanaume tunahitaji sana msaada specifically kwenye eneo la kisaikolojia. Michael, ukishakuwa umeumwa ndani ndani mwako emotionally, kihisia, you are sick, everything around you huwa zina follow kwenye pattern ya ugonjwa wako. Unaweza ukahisi unaishi kwa ubora wako, lakini kiukweli kama una maisha na ndani mwako you are broken, uwe na uhakika hayo maisha unayoishi ni asilimia tu 5 ya maisha uliyostahili kuishi. Yani if you can push maisha, kama unaweza ukayasukuma maisha yako to that standard, na wakati ndani mwako unaumwa bado, una hii migogoro binafsi bado, uwe na uhakika hiyo level unaoishi ya standard ya maisha yako sio yenyewe. Unaweza ukaenda zaidi ya hivyo. So don't normalize brokenness, inakuzuia vitu vingi sana. That's number one. Number two, kwa nini upone? Ni kwa sababu ukishakuwa unaumwa ndani, nafsi ya binadamu ikishaumwa huwa, ikiumwa sana huwa ina throw, inatuma signal za kuanza series ya kufa. Yaani nafsi ikishaumwa huwa ina kawaida ya kuanzishia safari ya kufa, ya kifo. Tunasemaga hivi, majeraha ya nafsi ya mtu, majeraha ya ndani ya kihisia huwa hayaui mtu, lakini kuyakimbia huwa kunaweza kukakufanya ukaanza kujiua we mwenyewe. Nafsi ya mtu ikishakufa, utaanza kuzalisha magonjwa ambayo mara figo haifanyi kazi vizuri, mara ini haifanyi kazi vizuri, mara tumbo halisagi chakula kizuri, mara huwezi kulala vizuri, mara nguvu za kiume zitapotea, mara nini na nini na nini. Ni kwa bahati mbaya mwanaume anahitaji positive emotion to be strong enough kwa ajili ya kuovercome na kufanya mambo mengi sana, including hata masuala ya sex and intimacy. We need muscles. So ukisha communicate nafsi yako sababu inaumwa ikaenda kwenye mwili wako, your body start dying, mwili wako unaanza kufa. Kwa hivyo utajikuta tuna hii rekodi ambayo sio nzuri ya wanaume wanakufa haraka kuliko wanawake. Tunawalaumu sana wanawake, lakini kiukweli sisi wanaume because tuna a lot of negative emotion tumezistore ndani, we don't release them. Kawaida ni kwamba negative emotion, hisia hasi zinaendelea kujisave kwenye nerves za binadamu. Every emotion moja i process kui release inaanza kukaa kwenye nerves. Sasa hii nerves inaanza ku shut down mwili wako, unaanza kufa. Na kama sio kufa, unaanza kuwa na tabia za kujiua. Umeruka na mwanamke yoyote, umeruka na pombe yoyote, laga sawa, waini sawa, spirit sawa, umeshika gari yako na gari mpya umenunua Subaru spidi 180, you don't think straight. Ndio maana wanakufa, kwa sababu ukishakuwa upo traumatized au una emotional damage ndani, you cannot think straight. Matokeo yake ni kwamba unajikuta unakufa haraka. Jambo la pili. Jambo la tatu, mwanaume akishaharibika ndani, ulimwengu sio salama tena, kwa sababu nimesema sisi tukishaharibika ndani to become physical, tunafanya physical manifestation ya kuanza kudestroy everything around us. So mke wako hayuko salama, watoto wako hawako salama, wafanyakazi wako hawako salama, biashara yako haiko salama, kila kitu kilichokuzunguka hakiko salama, because sisi tuna tendency ya kuact kwa action zaidi tunapokuwa na majeraha ya ndani. So ni muhimu sana mwanaume kupona, kwa sababu ulimwengu hauwezi kuwa salama with a broken man.
Oof, 100%.
Ulimwengu unaweza ukawa salama with a broken women, but not broken men. By the way, mimi huwa napenda kuwatania wanaume.
Wanaume tukiwa wazima, Mungu atawachukua broken men, atawaweka women, ataweka chini yetu, tutawaoa, tutawastabilize, maisha yataenda.
Kweli.
Sasa mwanaume akiwa broken inakuwaje sasa? How do we regulate him?
Yes.
Mwanamke tunajua akiwa chini ya miliki atapunguza speed. Mwanaume anamilikiwa na nani? Here's the problem. So ulimwengu ambao wanaume waliochanganyikiwa sio ulimwengu. Ndio maana tunaona sasa hivi vita, huyu kaingia kambamiza huyu, kaanzisha vita huyu, huyu katengeneza biological weapon, huyu katengeneza silaha gani? Why? Why do we have this all kind of war around the world? Broken men. Vichwa vikishaharibika, mwanaume anakatwa, anajisikia vile nikampige hivi yule. Mwanaume anaweza kurupuka tu. Si, wanawake wakikasirikana wanasemana, shindwa shindwa mwenyewe, mjinga mjinga mwenyewe. Lakini mwanaume ukimkasirisha atakupiga. Ndio maana tuna vita, ndio maana tuna machafuko, ndio maana tuna mapigano. Nchi za Afrika huko watu wanauana vibaya. Kwa nini? Wanaume walioharibikiwa wamejaa magerezani, wamekuwa madawa ya kulevya, pombe, nini. Tutalaumu mazingira, lakini Michael, mimi nikikwambia wewe kula madawa ya kulevya kama una akili zako timamu ukasema hapana, si you are safe.
Yeah.
Huwezi kuniambia wanaume bwana wana makundi mabaya. Makundi mabaya kiasi gani? Hamna makundi mabaya, wewe ndio una matatizo. You see? So hiyo ni muhimu sana wanaume kupay attention, kwa sababu bila hivyo manake we are not safe. We are not safe. Dunia haitatawalika, dunia haitaongozeka, jamii hazitakuwa salama, na mwisho wa siku mitaa haitapitika. It's a matter of time. Tukiendelea kuruhusu hii kwamba wanaume wapo, wanaume na hawapati tiba. Ingekuwa ni bora sana wazazi wetu na wazee wangeweza kutusaidia kama unavyosema. The only problem ni kwamba sasa hivi tumekuwa na ongezeko kubwa sana la wazee ambao wao wenyewe
Wamepinda.
pia wana wagonjwa. Yaani kuna namna ukimcheka, oh, mzee mbona kama kakata moto.
Yeah. Wapo wazee wengi sana mzee.
Ili janga haya masuala ya tatizo la afya ya akili na haya mengine niliyosema linazidi kuongezeka generation to generation. Kwa hiyo generation ya wazee reliable wa kwenda kuwaomba ushauri na ukawa na uhakika atakupa ushauri wa maana, hiyo generation inazidi kupungua kwa kasi sana. Ndio maana nafasi ya wataalamu ni muhimu kwa sasa hivi. Si kweli kwamba unaweza ukamwamini kila mtaalamu. I totally understand that. Lakini please, mwanaume, jiweke katika nafasi ya kujua kwamba wewe ni binadamu na si kweli kwamba kila jambo utalimudu. Hata ulingoni tunapopigana kuna ngumi huwa zinapita, hata mshindi anapigwagwa. Ukijikuta kwenye mazingira ambayo umepigwa, please chukua muda, tumia pesa yako, take care of your health, especially your mental health. Onana na mtaalamu, ongea naye. Kuongea na mtaalamu tu ni tunasema 75% ya tatizo lako limeishi. Ndio maana wanawake wanaishi maisha marefu, sababu wanawake ukimvuruga na mashoga yake wanne watano, anaenda kukusimulia ujinga wote, shoga yangu lelele, lelele. Wale wenzetu 75% ya crisis zao za kihisia wanazisolve kwa kuongea. Kwa hiyo angalau nenda kwa mtu mtaalamu, ongea naye. Si lazima akupe solution, but talk to someone. Kutokea hapo mtu anaweza akakuguide, na kama ataona kuna kitu cha ziada ndani, then you can go for therapy. Hakuna ubaya. Ukishakuwa umevuka kwenye hilo na ukawa strong enough, believe me, utajishukuru uamuzi wako na hautaona kama ulipoteza muda au uliua wanaume wako kwa sababu ya kutafuta msaada. Sasa hivi tatizo la afya ya akili ni janga duniani, ni janga, na hata taifa limetangaza kwamba this is a crisis.
Yeah. Yeah.
Tatizo la afya ya akili ndio linazalisha zaidi ya 90% ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza sasa hivi.
Yeah.
Kuna association ya moja kwa moja. Tatizo la afya ya akili ndio linasababisha wanaume wawe walevi. Tatizo la afya ya akili linasababisha hata kumanage fedha zetu inakuwa ni kipengele. Tatizo la afya ya akili linasababisha watu wajiue na kuua. So you are not safe. Unajisikia huzuni, una hasira zisizo za maana, hujiamini, hujikubali, unaangalia masuala ya pornography, pombe zinakusumbua, wakati mwingine hata kusimamia maamuzi yako ni ngumu, unajisikia vibaya ukikosolewa, unajisikia kama ni mtu fulani ambaye you have to please other people to survive, au wewe ni mtu ambaye you know everything, you like to control everything. Hizo ni dalili ya kwamba you need some help. Hupati usingizi au unalala sana, unakula ovyo ovyo au huli kabisa, hizo zote ni dalili za kwamba kuna shida ndani mwako. Unapenda sana kupendwa na kuheshimiwa, hizo ni dalili pia kwamba kuna shida ndani mwako.
Yeah.
Unashindwa kumanage hata pesa zako, alright? Hizo ni dalili ya kwamba kuna shida ndani mwako. It's a signal. Hiyo ni Dalili kwamba you are not okay. Sasa ipo kwenye uwezo wako kuendelea kunormalize kwamba ndivyo nilivyo au kutake a step na kusema I need to work on it. The problem ni kwamba tuna watu wengi ambao wanapata a lot of signals kwamba hawako sawa, ila wanasema hivi, mimi ndo nilivyo bwana. Ulivyo ukoje? Na hasira noma.
Alafu tukikaa tunashauri, tunaambia mwanaume hasira.
Eh bwana.
Yaani, mimi nashindwa control finance mwanangu, hata mimi napitia hicho hicho. Sasa nao issue inayokuja leo, vyote ulivyovitaja ni kama wanaume 10, 9 wakisema kwamba mimi ninachojisikia ni sawa, basi mimi sina tatizo.
Hapana, that's not true. Yeah. Tisa. Sasa wewe unabidi siku moja uandae labda ka talk fulani labda na wanaume. Mimi nina tool ya kutathmini hali ya afya ya akili ya mtu. I give you like 30 question here. Ukiyapitia yale maswali you can know clearly kwamba I'm not okay or I'm fine. Yeah, umeona?
Yes, we need that.
So that's the kind of conversation that we can hold ili kwamba tuweze pengine kuweza kuwasaidia. Lakini unachokifanya ni kitu kizuri sana kwamba ifike wakati tusinormalize hizi struggles tulizonazo. It's not normal. Yani kuwa na hasira, sijui kuwa na huzuni, sijui kuwa ni mtu fulani hivi mkorofi. It's not normal. Hiyo ni ishara kwamba hauko sawa, ni signal, na Mungu anatusaidiaga hivyo, huwa anatupaga hizo signal. The problem ni kwamba signal zikiibuka, badala ya kujua kwamba ni tatizo, sisi tunazinormalize, alafu tunasema ah, haina shida, ndivyo tulivyo. Hamna mtu alipo hayuko hivyo.
Quick question, kabla tunamalizia. Usichojua kuhusu wanaume. Ni kitu gani watu ambao hawajui kuhusu wanaume jamani?
Yeah, usichojua kuhusu wanaume. Usichojua kuhusu wanaume ni kitabu ambacho nimekiandika miaka kama 5 iliyopita. Vitu vichache ambavyo watu wengi hawajui kuhusu wanaume. Cha kwanza, wanaume hawapendi kufundishwa. Hawapendi kufundishwa na hawapendi kufundishana. That's why ni ngumu sana kuwakusanya wanaume mahali pamoja. Like, huyo ni nani anayetufundisha? Kwanza yani, kwanza ana elimu gani? Yani kwanza hivi kwa nini? So we have that problem.
Na sasa hivyo tumeongea nimecheka sana. Na hata partner wako akisema mimi nakufundisha.
Yeah, that's an insult to men.
Unanifundisha mimi?
Yeah, that's an insult. That's an insult. Hiyo ni nature. Wanaume we hate to be taught. Na ni ngumu sana, ni rahisi sana mwanamke kumfundisha mtoto kuliko mwanaume kumfundisha mtoto. Sisi tunapenda mwanamke, mtoto kafanya kitu, umemguide, umempiga, umemchallenge, lakini we don't teach each other. We don't teach each other. Na hata sisi ndani ya wanaume kwa wanaume, we don't teach. Tunapenda story, tunasifiana, we mwamba, we kubwa la madui, we van, we noma, mimi nakukuba. Ila we don't teach each other. Tofauti na wanawake, wanawake wana enjoy kufundishwa na kufundishana. Kwa wakati mwingine mwanamke anaweza kawa anafundishwa na mtu bogus kabisa, yaani mkimwangalia huyu jamaa bogus, lakini oya, twende twende, sema tupone. Sisi tukimjua oh, vipi, lakini wao wana enjoy. So that's the nature of men. Ambayo hiyo nature sasa wakati mwingine inawa betray wanaume. Alright, that's number one. Lakini number two, wanaume sisi tunapenda masifa. Wanawake wanapenda kusifiwa, sisi tunapenda masifa. Tofauti yake ni kwamba wanawake anaweza akafanya kitu alafu akasubiri kusifiwa. Sisi tunataka kwanza kusifiwa ndo tukafanye kitu. So we like that. Na wanaume ni vizuri wajue. Ndio maana tunakaa na wanaume wanaotusifia sifia. Kwa we noma, we unatisha. Basi tuna
Na ndio maana samahani nakukatisha, lakini pia ndio maana wanaume wengi wanapenda kukaa na wanaume ambao wamewazidi.
About?
Wamewazidi.
Ya, ili awe anamjaza machawa.
Yaani nataka nikae na watu ambao kidogo nimewazidi ili mi pale niendelee kuonekana mwamba.
Yeah. Mwamba ukimzidi kidogo mnakuwa nani, kwa sababu wanapenda masifa, wanapenda hiyo.
Oh my God.
Lakini pia kitu kingine cha tatu, of course vipo kama vitu 11 hapo ndani, lakini kitu kingine cha tatu ni kwamba wanaume sisi tunalinda sana mioyo yetu kuliko miili yetu. Wanawake wanalinda miili yao zaidi kuliko mioyo yao. Ni rahisi sana mwanaume kukutana na mwanamke stranger njiani akalala naye, lakini siri zake kuzitoa is an issue. Lakini mwanamke ni rahisi kukutana tu na Bolt, dereva Bolt tu hivi akamwambia we kaka, yaani haya maisha, akaongea kila kitu mwanamke, kila kitu, mambo ya moyoni wake yote akayatoa. Lakini yule mwanaume akitaka kulala naye is an issue, kwa sababu kwa wanaume mwili wake ni wa mwanamke, kwa mwanamke mwili wake ni wa thamani kuliko moyo wake. Kwa mwanaume moyo wake ni wa thamani kuliko mwili wake. So that's another thing kwa nini wanaume huwa wanatumia zaidi wakati mwingine hata sex kwa ajili ya kuprotect kuongea.
Linda sana moyo wako.
So if I feel like he wants to speak, anaenda kwenye sex zaidi ili kwamba ni a shutdown, kwa sababu mara nyingi akikupatia mwili wake, moyo wake anauzuia. Akikupa moyo wake anakuwa weak, anakuwa vulnerable.
Vulnerable, vulnerable kabisa.
Yeah, so those are the thing. Kwa hiyo hiki mara nyingi wanapenda kuwafundisha wanaume ili ujue kwamba when you want to protect yourself, your heart is a very important. Yeyote unayempa moyo wako ujue kwamba atakucontrol maisha yako yote. So you have to be very careful nani unamwambia siri zako. Yako mambo mengine mengi ambayo nimeandika humu ndani, lakini hiki kitabu nilikiandika specifically kuwasaidia wanaume kuelewa wanaume ni nini, kuembrace manhood, kutokuwa challenged na sauti za nje, lakini pia kuwasaidia.
Wanawake kujua wanaume ni wakina nani. Kuna baadhi ya wanawake sasa hivi, Michael, unakuta analalamika kwamba mwanaume anijali, ananyanyasa, ananitesa, anafanya, lakini ukimwambia kuelezea huyo sifa za huyo mwanaume unagundua this is the real man. This is the real man. Mwanaume la halisi anatakiwa kuwa hivyo, lakini they cannot comprehend that. Na sasa unajikuta wanaume ambao ni real men sasa hivi wanaogopa kuwa real men because wanawake hawawezi kukaa na real men, wanatamani kukaa na mwanamke remix, yani awe na mwanamume ambaye kama mwanamke hivi like, yeah.
They cannot handle mwanamke remix.
Wala na mwanaume ambaye nipo romantic, very sweet, I love you, I miss you, I cannot live without you. Mimi Michael, nikikutumia wewe message nikwambia hello dear, hilo neno dear kuna namna utasema huyu jamaa vipi?
Asijibu message yako. Sasa vipi? Yeah.
Kwa sababu that's not how men are. Lakini mwanamke anategemea kwamba mwanamume awe hi sweetie, hi darling, hi. That's not the nature of a man. We are not wired that way unless na jambo langu nataka kukuseti. Alright? Sasa matokeo yake ni kwamba kwa sababu wewe ni mke wangu na I'm not giving you all those sweet words, you think I don't love you, but that's just how men are.
Yeah.
Hana shida na wewe, but that's how men are.
Yeah.
Kwa hiyo kitabu nimeweza ku articulate a lot of sensitive issues about manhood na wanaume ni nani, na kwa hiyo kimekuwa msaada za kingi kwa wanawake, kwa sababu wanawake wengi wakikisoma ndio wanagundua like, ah, so sio kama mimi innocent, mimi kumbe na mimi siwajui wanaume kabisa. Na wanaume wengi wakisoma wanasema okay, kwa hiyo this is who I am, au pengine nilivyo, sio kwamba mwanaume anapaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo wengine wanajikosoa na wanaishia kujipata pia, yeah.
Yeah. Kinapatikana wapi if I want to get a copy?
Yeah, sasa hapa kopi inabidi kuna watu ambao wapo wana supply vitabu, labda nitaje namba yangu ya simu ambayo sina tatizo na hilo.
Supply. Huna tatizo na hilo kabisa.
Nafikiri namba yangu ya simu itakuwa ni nzuri sana kwa wale ambao wanahitaji vitabu ama wanahitaji huduma za therapy na nini.
Yes.
Habari njema ni kwamba huu mwaka 2025, kabla sijataja namba yangu ya simu, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wanaume ofisini kwangu kutaka therapy. I don't know why. I don't know why, but big up guys, big up guys. Sasa hivi almost every week na mwanaume mmoja, wawili, watatu nakutana nao, na wako ambao sasa hivi wameanza kulipia mpaka mentorship.
We appreciate that.
So naona kuna hiyo shift pia, labda wanaume wameona wamepata mtu ambaye pengine labda anaweza kuwazungumzia vizuri.
Yeah.
I don't know, but hey guys, come on, you can trust me. Let's talk about this thing. You are struggling with something, just come. I promise you utatoka pale ukiwa mtu wa tofauti sana. So mimi ofisi zangu zipo Kinondoni kwa Manyanya, ndo napopatikana kwa ajili ya huduma hizo, lakini pia nafanyaga mambo ya training na therapy za groups na vitu kama hivyo. Namba yangu ya simu ni 0746 10 40 34. Narudia 0746 10 40 34. Namba ya Voda, naitwa Deo Sukambi. Vitabu vyangu navyo, sijua kuhusu wanaume, usijua kuhusu malezi nacho pia, usijua kuhusu moyo mgumu, nimezungumzia afya ya akili katika muktadha wa kiroho pia, kibiblia. Kwa hiyo maybe you might want to read that book too.
Yeah, I would love to. I would love to.
Yeah, kwa hiyo hivyo pia vipo na unaweza ukawasiliana na mimi tukakutana tukazungumza. Vigharama vidogo vipo, therapy session is a bit expensive, I know, but sio gharama ya kutisha kihivyo.
Of course. Yeah.
Kwa hiyo you can come, let's talk.
Yeah.
Yeah.
Na what we will do, tutatag pia page zake za social media. Najua mostly huko mimi nimefollow Instagram. Yeah, kwa hiyo najua mostly unatumia Deo Sukambi.
Instagram, yeah, nipo Instagram. Yeah. Deo Sukambi, yeah, perfect.
Neno moja, Deo Sukambi.
Yeah, neno Deo Sukambi, yeah.
Yeah, Instagram Deo Sukambi. Lakini of course ukituandikia DM na nini, naweza nikakulink up naye, na kama utaangalia then definitely we'll tag his page kwenye all of our social media pages. Kwa aina neno. Deo, tuna wind up.
Thank you.
Ikitokea mtu katusikiliza leo throughout the conversation yetu, akaona yote tuliongea hamna maana, ukamwambia kwamba katika yote ignore, shika moja, shika moja, what would that be?
Yeah. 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 Katika yote shika swala la wewe kulinda sana ile hali ya kuwa na amani na utulivu wa ndani. That is the most important thing. Therapy yote tunayofanya, mimi my philosophy ni kwamba nakusaidia wewe ku create inner peace and calmness. Kama kila kitu utaona hakina maana, just focus on asking yourself, am I at peace? Not am I happy. Happiness is really not a big deal. Ukiniambia una furaha, mimi sitakuelewa. The question is, are you at peace? Asubuhi, mchana, jioni. Whatever takes away your peace, run away from that. Ikibidi. Na kama huwezi ku run away from it, then tafuta namna ya kupona, because kama upo kwenye sehemu ambayo ina trigger amani yako inakosekana na huwezi kukimbia, maanake una shida.
Amani yako.
Lakini ukitaka kujipima ikiwa unaishi na upo hai, one thing, peace.
Peace.
Vingine vyote sio muhimu. Only that peace. Hiyo ndio kipimo kwamba unaishi. Kama huna peace, wewe unapumua.
You're not living.
Jamani, tunataka tuame kutoka kupumua tuanze kuishi. So please, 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 kama wanaume, are you at peace? This is the question ambao nakuachia. Men, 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 the Podcast, at Men the Podcast on Twitter, at Men the Podcast on Instagram, at Men the Podcast on TikTok, on Facebook na sehemu nyingine zote. Kumbuka kusubscribe kwa channel yetu ya YouTube as well, ili na kushare kwa wengine. Tunasemaga ni injili ya bure kabisa. Kushare na wengine pia ili waweze kufaidika. Nadia hatupo naye hapa, yupo ana protect, no, sio ana protect, anaangalia afya yake ya akili. Kwa hiyo tutakuwa naye next session, hopefully she'll be back. Tulikuwa na Deo Sukambi, kitabu chake hicho hapo, Usichojua Kuhusu Wanaume, please.
Kuhusu wanaume, yes.
Hiki hapa, tafuta, ametoa namba yake ya simu na tutaitag vile vile, mtafute, zungumza naye, get yourself a copy. Siku zote tunasema wanaume kazi yetu ni kujengana na hatuwezi kujengana kama tuambiani ukweli. So hopefully hii ni moja ya episode ambayo imeweza kuchangia kuweza kuambiana ukweli ili tuweze kuwa bora zaidi. Till next time, jamani, mimi sina kingine cha kuongeza. Peace.
Live. You're listening to Live with Men Men Men, the Podcast.